Karibu katika kipindi cha Neno la Mungu kama lilivyohubiriwa na kufundishwa na Askofu Weston Mandota katika mojawapo ya ibada zilizojaa nguvu ya Mungu zinazofanyika katika kanisa la Ecclesia Believers Church lililopo Luguruni, Mbezi Luis, Dar es Salaam, Tanzania. Barikiwa na Bwana, karibu sana.
Na mateso, vifungo na mateso, moto tena, moto, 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 moto kwa Yesu. Achia, get out kwa jina la Yesu. Tunamfungua, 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 tunamfungua. Mwachie, mwacheni, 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 mwacheni haraka. Achilie tumbo, wachilie mtoto, wachilie mtoto, kwenda, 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 kwenda. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaharibu, tunavunja, ng'oka, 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 ng'oka. Tuombe kwa ajili ya somo.
Let us pray for the
Baba, asante kwa ajili ya rehema na neema yako ambayo imekuwa tele juu yetu. Asante kwa ajili ya siku hii njema ambayo Mungu umetukusanya pamoja mahali hapa, ikiwa ni siku ya Bwana, ili kutusikilizisha maneno yako. Basi Roho Mtakatifu, tuko mbele zako tukihitaji kusikia, ukatufundishe, ili asiwapo yeyote yule ambaye atapotea kwa kutokuyajua maandiko. Asante Bwana kwa sababu utamsaidia kila mmoja aweze kusikiliza na hatimaye aweze kuwa mtendaji wa neno hili, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho usidanganyike.
The word of God today we're going to discuss is do not be deceived.
Usidanganyike.
Do not be deceived.
Mathayo sura ya 24 mstari ule wa 4.
Matthew chapter 24.
Mathayo sura ya 24 na mstari ule wa 4.
Matthew chapter 24 verse 4.
Andiko panasema hivi. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye.
Jesus answered them, be careful that no one leads you astray.
Angalieni mtu asiwadanganye.
Look, that nobody should lead you astray.
Yesu asingaliweza kuwaambia wanafunzi wake kwamba mtu asiwadanganye kama hakukuwa na watu ambao walikuwa ni wadanganyaji.
Jesus wouldn't tell his disciples that nobody should lead you astray if there is no people who were the deceivers.
Na kwa msisitizo mkubwa, maandiko matakatifu yanatuonya kutokukubali kudanganyika juu ya kweli ya neno la Mungu na mpango wa Mungu kwa wanadamu.
With a very big emphasis, it's telling us that we should not be deceived with the truth of the word of God, with the plan of God of our lives, so that nobody.
Au yeyote yule asije akakudanganya. Yohana sura ya 3 na mstari wa 16.
John chapter 3,
Yohana sura ya 3 na mstari wa 16.
John chapter 3, John chapter 3,
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Huo ndio mpango wa Mungu uliopo.
John chapter 3 verse 16. For God so loved the world that he gave his only Son, whoever believes in him should not perish, but have eternal life.
Huo ndio mpango wa Mungu uliopo, kwamba Mungu ameupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
He has given his own begotten Son, so that whosoever believes in him shall never go astray, so that he will have eternal life.
Kwa hiyo udanganyifu wote ambao unakuja ni kwa nia ya kuwafanya watu wasiweze kukaa katika mpango wa Mungu, wala wasimwamini huyo aliyekuja, aliyetumwa,
So that the deceiving of everything that is coming, it is only by the will that people, so that people, they will never sit on the will of God, so that they will never believe that the one who will come that have been sent forth, the only begotten Son, Jesus Christ, so that everybody will be among them that will never going astray, that he should believes in him and should not perish but have the eternal life.
mwana pekee Kristo Yesu, ili kila mtu anayemwamini huyo asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na tutakuwa mbali na kudanganywa ikiwa tutajua maandiko, tutaijua kweli, tutakaa katika neno la Mungu la kweli tunalofundishwa, neno ambalo limehakikishwa kwa maandiko.
Will not only be far from being deceived, knowing the scriptures, knowing the truth, we shall abide in the word of God, with the truth that we've been taught, the word of God that has been assured with the scriptures.
Na shetani ndiye mdanganyaji mkuu.
And also, the devil is the deceiver.
Biblia inanena habari za shetani kwamba ni mwongo na baba wa huo, yani ndio mwanzilishi wa uongo.
The Bible says, it's talking about the devils, that he's the liar, he's the father of lies, he's the establisher of lies.
Yeye ndiye aliyeleta udanganyifu kwa wanadamu.
He is the one who's brought deceives Enter the life of human being.
Hasa kwa habari hiyo kwamba watu waweze kupotea na wala wasikae katika neno la Mungu ambalo linafundishwa, wala watu wasiwe watu ambao wanaufahamu juu ya kweli ya neno la Mungu.
So that on the news of that people that they should go astray and that they should not believe in the word of God that has been taught, so that people that are the people who have the knowledge of the things or the truth of the word of God.
Timotheo wa pili sura 3
2 Timothy
mstari wa 13 mpaka mstari ule wa 17. Timotheo wa pili sura ya 3
2 Timothy chapter 3
mstari wa 13 mpaka mstari wa 17.
from verse 13 up to 17.
Lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika.
But the evil men and the impostors will grow worse and worse, deceiving and being deceived.
Unaona? Kutakuwa na watu wabaya waovu ambao wataendelea na wanaendelea hivyo katika nyakati zetu, wakizidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika.
But you remain a thing. There will be evil people. Those who will go will be going in our but they remain in things which they have learned, and they are showing know them, they have learned them.
Bali wewe ukae katika mambo yale uliofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu
For emphasis, you know that the Holy Scriptures, which are able to assure that salvation through faith which is in Christ. And through their childhood, they knew the
ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
scriptures. For emphasis, they know the Holy Scriptures, which are makes the wise salvation, which is in Christ Jesus.
Kwa wokovu ulio katika imani katika Kristo Yesu.
Every scriptures is in God breath and profitable to teach the reproof, for correction and for instruction of righteousness, that the man by complete will be equipped in every good.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Kwa hiyo maandiko matakatifu hayo ndiyo ambayo yanaweza kutuhekimisha.
So that the Holy Scriptures, those are the ones which they can change us.
Maandiko ndiyo ambayo yanaweza kutuongoza sisi kuweza kupata wokovu ulio katika Kristo Yesu.
The Holy Scriptures are the ones which lead us so that we'll get salvation through Jesus Christ.
Na tena ili mtu wa Mungu aweze kuwa kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo lililo jema, lazima awe ni mtu aliye mbali na uongo, tena asiwe amedanganywa, ili aweze kupata wokovu ulio katika Kristo Yesu.
And also that the person of God, he might be full equipped, that he might do the every good act of will of God. That it is the person that will be very far from wickedness, and that he should not be deceived, so that he will get the salvation in Christ Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Shetani,
The devil,
Ibilisi, nyoka wa zamani, haya majina yote haya yanatajwa kumwakilisha shetani ambaye yeye ni mdanganyaji mkuu, ni baba wa uongo, mwanzilishi.
the devil, the old serpent, they have been mentioned that it will shame the devil, that he is a deceiver. He is the father of lies, the establisher of lies.
Ufunuo Yohana sura 12 mstari wa 9. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12 na mstari ule wa 9.
Revelation,
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote.
Revelation, that devil,
Unaweza kuona hapo, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
the great dragon that thrown down the old serpent, who is called the devil or the Satan, deceiver of the world, who was thrown down on earth, and his angels were thrown down with him.
Shetani audanganyaye ulimwengu wote.
The devil who is lying the whole world.
Huyu ndiye ambaye anaeneza uongo
He's the one spreading the lies
na kufanya uongo na udanganyaji katika ulimwengu, kinyume na kweli ya Mungu, kinyume na wokovu, ili watu wasiokolewe.
and doing all the lies to the world against the truth of God and against the salvation, so that people will never be saved.
Yohana sura ya 8 mstari wa 44.
John
Yohana sura ya 8 mstari wa 44.
chapter 8, verse 44.
Ninyi, haya ni maneno ya Yesu alikuwa anawaambia Wayahudi hapo.
This is our word of Jesus Christ.
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo.
You are your father, the devil, and you want to do the desire of your father. He was the murderer from the beginning, and he doesn't stand in the truth, because there is no truth in him. When he speaks lie, he speaks on his own.
Yeye ni mwongo na baba huo, yaani yeye ndio mwanzilishi wa uongo.
For he is a liar and he is a father. He is the establisher of lies.
Hapo mwanzo kabla hakukuwa na uongo.
In the beginning, there was no lies.
Mungu alipoumba mbingu na nchi, akawaumba wanadamu, akamwumba Adamu na Hawa, akawaweka juu ya uso wa nchi.
When God created human being, Eve and Adam, they were all on the face of the earth.
Hakukuwa na uongo.
There was no lie.
Hakukuwa na udanganyaji.
There was no deceivers.
Aliyeanza kuleta uongo na kudanganya alikuwa ni shetani.
The one who started bringing lies and lies to people, it was the devil.
Unakumbuka pale katika bustani ya Eden, jinsi nyoka ambaye shetani mwenyewe nyoka alivyomwendea mwanamke akamdanganya kwa mara ya kwanza kabisa.
In the Garden of Eden, how the serpent, he went to the women and deceived her. For the first time,
Uongo, udanganyifu
lies, deceiving,
ulianzia pale bustani Eden, na hiyo ilikuwa ni kazi ya shetani nyoka mwenyewe alipokuwa sababu ya kuleta uongo ambao ulikuwa chanzo cha Adamu na Hawa kufukuzwa mbele ya Mungu pale katika bustani ya Eden.
starting from there in the Garden of Eden. It was the work of the devil. Because he was bringing these lies, and it was all the source of Adam and Eve to be sent off from the presence of God in the Garden of Eden.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 13.
Genesis chapter 13,
Mwanzo sura ya 3
verse 3.
mstari ule wa 13.
Genesis chapter 3, verse 3, from verse 13.
Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala lile tunda ambalo Mungu alisema kwamba matunda ya mti huo yasiliwe katika bustani ya Eden.
Yahweh God said to a woman, "What have you done?" The woman said, "The serpent deceived me, and I ate the fruit that God said that they should not be eaten in the Garden of Eden."
Nyoka akamdanganya mwanamke akamwambia, we kula tu, kila matunda haya utakuwa kama Mungu.
I said the woman was deceived by the serpent that they should eat.
Ndio ukawa mwanzo wa udanganyifu.
It was the beginning of lies.
Kwa hiyo kama jinsi ambavyo nyoka alimdanganya Hawa
See, it's like how the serpent was lying to Eve
pale katika bustani Eden, tabia hiyo ya udanganyifu inaendelea hata leo kwa wanadamu.
in the Garden of Eden. The same behavior of lie is continue up to now in the life of human beings.
Wanadamu nao wamekuwa udanganyifu kama shetani alivyo mdanganyifu.
Even the human being now, they become liars as the devil is becoming the liar.
Wanadamu nao wanafanya uongo kama shetani
Even the human beings are lying now as the devil is lying.
alivyoanza kufanya uongo pale katika bustani ya Eden.
As he started lying there in the Garden of Eden.
Ukimtoa shetani duniani na tabia yake udanganyifu,
If you remove the devil in the world with his behavior of lies, the devil, he was the source.
shetani aliye chanzo, kama jinsi ambavyo kulikuwa hakuna udanganyifu, hakukuwa na uongo hapo kabla.
As if it was there was no lie, or
Ukimtoa shetani hakuna uongo, hakuna udanganyifu.
if you remove the devil, there is no lie. There is no deceiving.
Ndio maana kipindi kile atakapofungwa miaka 1000 shetani,
So in that time, if he will be chained in 1,000 years, there will be no lies.
udanganyifu hautakuwako kabisa duniani, wala kutakuwa na uongo.
There will be no lies or deceit.
Lakini atakapofunguliwa tena shetani baada ya miaka ile 1000 kufungwa, atakuja tena kuwadanganya tena wanadamu,
But if he been loose again, 100,000 years forward, he will come again and deceiving the human being again.
kwa sababu yeye ndiye aliye chanzo cha uongo, chanzo cha udanganyifu.
Because he is the source of lies. He is the source of lies.
Kitabu kile cha Ufunuo sura 20
The book of Revelation, chapter 20.
sura ya pili, Ufunuo sura 20 mstari wa 2 mpaka wa 3, alafu mstari wa 7 mpaka wa 8.
Revelation chapter 20, from verse 2.
Ufunuo Yohana sura 20 mstari wa 2 mpaka wa 3, alafu mstari wa 7 mpaka wa 8.
Revelation chapter 20, from verse 2 up to 3.
Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena.
He sees the dragon, the old serpent, which is the devil and Satan, who deceives the world and inhabited the earth, and bound him for 1,000 years, and cast him into the abyss, and shut it, and sealed it over him, that he should deceive the nation no more.
Huyo alikuwa ni Yesu mwenyewe. Anamfunga shetani hiyo miaka 1000 na kuja, akamtia muhuri juu yake asipate kuwadanganya mataifa tena hata ile miaka 1000 itimie, na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache.
Chained the devil until the 1,000 years finish. After that must fill the shut. After that, he be loose in a very short time.
Mstari wa 7 mpaka mstari ule wa 8.
From verse 7, 7 up to 8.
Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari.
And after 1,000 years, Satan will be released from his prison, and he will come out to deceive the nations which are in the four corners of the earth, Gog and Magog, and gather them together to war, that the number of them is as the sands of the sea.
Kwa hiyo amefungwa,
So it is chained,
hakuna tena mtu analeta udanganyaji.
and nobody is coming and bringing deceiving.
Anafunguliwa, anaanza kuwadanganya tena.
He'll be loose, and he's starting lying to people again.
Kwa hiyo shetani ndiye ambaye ni mdanganyaji mkuu, mwongo na baba huo.
So the devil, he is the deceiver, the main deceiver, the lie of the fathers of lie.
Na kwa nini?
Why?
Kama jinsi ambavyo tunajua kwamba shetani yeye amekwisha kutolewa na kufukuzwa katika ufalme wa Mungu kule mbinguni, na anasubiri hukumu yake ya kutupwa katika moto milele milele yote.
As if it is the devil has been removed and be sent off from the kingdom of God in heaven. And he's waiting for his judgment and be sending to the eternal fire In hell.
Kwa hiyo kusudi la udanganyaji na uongo wa shetani ni kuwazuia wanadamu wasiuone ufalme wa Mungu, wasiingie mbinguni.
So the establishment of lies is blocking the human being so that they will never see the kingdom of God, so that they will never enter into heaven.
Ndio kusudi kubwa, kuwafanya wanadamu walioko duniani wasiweze kuingia mbinguni, lakini kule kuzimu, jehanamu ya moto ambayo yeye mwenyewe atatupwa, basi na hao watu ambao anawadanganya, wanadamu waliodanganyika, waweze kwenda pamoja naye katika adhabu hiyo ya moto wa milele ambayo yeye amewekewa tayari.
That is the main objective. Making the human being, those human beings who are living in the world, that they will never go into the kingdom of God. But they are in hell, the eternal fire that where he will be sent for, with all the people who are he's deceiving them, the human being who are deceived for, so that they will go with him through that the eternal fire that him devil has been prepared for himself.
Na
And also,
kuna namna mbili hapa ambazo tunaweza kuona jambo hili linatimia.
there are two types of ways so that you will see this is completed this way.
Kwanza, katika utekelezaji wake,
First, how this come to accomplishment.
kwanza anawadanganya watu na kuwaletea imani za udanganyifu ili wasimwamini Yesu.
First, he's deceiving the people and bringing them the faith of deceiving, so that they will never believe Jesus Christ.
Hiyo ni kazi ya shetani.
That is the work of the devil.
Hizi imani zote tunazoziona ambazo hazimwamini Kristo kwamba yeye ni mwana wa Mungu na kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima.
All these faiths we see today, those they don't believe in Jesus Christ, that he is the Son of the living God, that he is the way of the eternal life.
Hakuna atakayemwona Mungu bila Yesu.
Nobody see God without passing through Jesus.
Sasa udanganyifu wote ambao unaendelea kuenea kwamba watu wanaweza kumwona Mungu kwa namna nyingine, kwa njia nyingine, wanaweza kuingia katika ufalme wa Mungu, huo ni udanganyifu mkubwa.
Now, lies and deceit which have been spread, that people, they should see God in another way. They can go to the kingdom of God. It is very deceiving thing.
Kwa hiyo shetani katika kuleta imani za uongo anawaletea watu dini mbalimbali badala ya kumshika Yesu.
So the devil is bringing a lot of faith of lies. He's bringing to the people a lot of religion without them to hold on to Christ.
Anawaletea watu imani mbalimbali za udanganyifu na kuwaaminisha kwamba kwa kuyafanya hayo au kwa kuzishika dini hizo, wao nao watamwona Mungu, wataingia mbinguni.
He's bringing the people to a lot of faith which are deceiving, and being assured to them through going those persons and which holding to those persons, that they will see the living God. Then they will enter to the kingdom of God.
Marko sura ile 7 mstari wa 6 mpaka wa 9. Kitabu cha Marko sura ile ya 7 mstari wa 6 mpaka mstari ule wa 9.
Mark chapter 7, starting from verse 6 up to verse 9.
Hapa alikuwa ni maneno ya Yesu.
These are the words of Jesus.
Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
He answered them, Will he that I say, Isaiah prophecy of the hypocrite, as it is written, the people honors me with their lips, but their heart is far from me. But they worship me in vain.
Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
Their teachings as doctrines are the commandments of men. For you are aside of the commandments of God, and holding tight to the tradition of men, the washing of pitchers and cups, and you do many things.
Akawaambia, vema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu. Kwa hiyo Yesu akawa anawaambia watu hao kwamba
He said to them, fully would they do reject the commandment of God, that they may keep your tradition.
ibada walizokuwa wanazifanya, ibada hizo walijitungia wenyewe, hazikutokana na Mungu, na kwamba ibada hizo mbele za Mungu zilikuwa ni bure, hazikuwa na chochote kile ambacho kinafanyika, kwa sababu ni ibada zilizokuwa zinawafanya watu hawa waziache amri za Mungu, wasiyafanye mapenzi ya Mungu, lakini wanafundishana mambo yao wenyewe.
The service which they were doing, those services, they built for themselves. They were not the source from God. And through God. And those service before God, they didn't mean anything before the Lord. Because they were the services those we separate people from the commandment of God, that they will never do the will of God. They were teaching themselves.
Na huo ni mpango mzima ambao shetani anauleta juu ya uso wa dunia,
And those is the will of the, it's not the will of God, it's the will of the devil.
kuwafanya watu
And taking people that they should be deceived.
wadanganyike, imani za uongo, wasimwamini Kristo kusudi wapotee milele.
The faith of lies, that they should not believe Jesus, so that they will perish eternally.
Yohana sura ile ya 3 mstari wa 17 mpaka 18.
John chapter 3. John chapter 3.
Yohana sura ile ya 3 mstari wa 17 mpaka 18.
John chapter 3, from verse 17 to 18.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
For God did not send his Son into the world to judge the world, but that the world should be saved through him.
Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
He who believes in him is not judged. He who does not believe has been judged already, because he has not believed in the name of the one or the only Son of God.
Wote ambao hawajamwamini Yesu au hawatamwamini Yesu, watu hao wote wanaingia hukumuni, wanaingia hukumuni.
All those who did not believe the word of God, all those who don't believe Jesus Christ, all of them, they are into condemnation. They come into condemnation.
Lakini wale waliomwamini Yesu hawaingii hukumuni.
But those who believe in Jesus Christ, they'll never go to condemn.
Lakini sio hilo tu, jambo lingine la pili ambalo shetani analifanya, ndio watu tunaambiwa usidanganyike.
Not only that, another thing, the second that the devil is doing, do not be deceived.
Jambo la pili analolifanya ni kuwafanya waliokwisha kumwamini Kristo wasiishi maisha ya unyofu na usafi wa Kristo.
Another thing that the devil is doing is making those people who are believing Christ that they'll never live a good and righteous life and holy life.
Wale wote ambao tayari wanahesabika kwamba tumemwamini Kristo.
All of them who are that we are believing in Christ.
Maisha yetu bado yasiwe maisha ya unyofu na usafi katika Kristo, yaani yasiwe maisha ya utauwa, maisha ya utakatifu.
Their lives should not be proper and clean before Christ. The life of righteousness and the firmness.
Tuwe tu ni watu ambao tumeridhika kwamba tumekwisha kumwamini Yesu, alafu basi tuishie hapo,
It's just we become the normal people that we believe that we are with Jesus Christ. Already it's there.
wakati bado kuna maelekezo mengine ambayo yanatuhitaji sisi tuweze kuyafanya ili tuweze kumwona Mungu.
And also there are some instructions that they need us to also, we should do so that we might see the God.
Lakini leo tutaweza kuona jinsi ambavyo mtu akiokoka anaona basi amekwisha kufika, amekwisha kukamilisha, amekwisha kuwa mkamilifu.
But today we might see a person when he's born again, he see it's very enough. It's already been done. It's already complete, or everything is complete in his life.
Lakini ukweli ni kwamba wokovu ni safari.
But the truth is, salvation is a journey.
Amen. Wokovu ni safari ambayo kuna mahali tunatembea katika wokovu, katika imani ya Kristo, na kuna mahali tunakwenda, na ni wajibu wetu kila mmoja kuhakikisha kwamba anasafiri na kutembea katika safari ya wokovu kwa uaminifu, huku akiyafanya mapenzi yake Mungu, tofauti kabisa na jinsi ambavyo shetani anavyowapa watu kuridhika kwamba umekwisha kuokoka, basi wewe unakwenda mbinguni.
Salvation is a journey. We are working through that so that we reach a certain destination. And somewhere we're going. It is our commitment that every each of one, that we should work in this journey and work in this salvation with faithfulness, and while meanwhile doing the will of God. Different from how the devil, how is taking them people to take everything for granted. It's like you're going to heaven.
Huo ni uongo.
It is a lie.
Mtu asikudanganye.
A person should not lie to you.
Tunatakiwa baada ya kumwamini Kristo tuishi maisha ya unyofu na usafi katika Kristo Yesu.
We must, after believing in Jesus, that we should live a life of proper and clean in Jesus Christ.
Wakorinto wa pili sura 11 mstari wa 3.
2 Corinthians
Wakorinto wa pili sura ile ya 11 na mstari ule wa 3.
chapter,
Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu, mkauacha unyofu na usafi wa Kristo. Msije mkauacha unyofu na usafi wa Kristo, kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi wa Kristo. Unaweza kuona kumbe baada ya kuokoka kuna hatari ya kudanganywa tena kwa hila ya shetani, akatuharibu fikra zetu na tukadhani ya kwamba inatosha, tumeokoka, kwa hiyo basi inatosha.
you might see, after there is also a danger of being lied by the devil. He might change our mindset, and we might see it's enough, and we leave everything, it's okay.
Lakini kumbe baada ya kuokolewa bado tunatakiwa kuishi maisha ya unyofu na usafi wa Kristo.
And also, after salvation, we have to live a life of proper and the cleanness of Christ,
Tusije tukadanganywa tukaendelea kukaa kwenye mafundisho yaliyo manyonge.
so that we will never be deceived and being staying in the teachings of weakness.
Biblia inasema kuna mafundisho manyonge.
The Bible says there are teachings which are weak, weak teachings.
Hatuna budi kuliangalia neno hili.
We should look at this word.
Ikiwa umeokoka, uwe mwangalifu sana, usiendelee kuishi katika mafundisho yanayoitwa mafundisho manyonge.
If you've been born again, you must be very careful. Do not live in the teachings of weakness teachings.
Wagalatia sura ya 4 mstari wa 9.
Galatians chapter 4 verse 9.
Wagalatia sura ya 4 na mstari wa 9.
Galatians chapter 4 verse 9.
Basi sasa mkiisha kumjua Mungu au zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge yenye upungufu ambayo mnataka kuyatumikia tena?
But now that you have come to know God, or rather knowing by God, why do you turn back again to the weak, miserable elemental principle to be which you desire to the bondage of all over again?
Kwa hiyo baada ya kuokoka, hakikisha ya kwamba hauishi kwenye mafundisho manyonge, wala haukai tena mahali ambapo kuna mafundisho yanayoitwa mafundisho manyonge, kwa sababu baada ya kumwamini Kristo lazima tuishi maisha ya unyofu na usafi wa Kristo.
Make sure when you are born again, don't remain in the teachings which are weak, and also remain in the teaching which are elementary principle teaching. Because after believing in Jesus Christ, we must live in the life of proper and clean life in Christ Jesus.
Kuna mafundisho.
There are teachings.
Mafundisho haya ndiyo ambayo yanatukamilisha sisi kuwa wakamilifu na watakatifu.
These teachings are completing us so that we become complete and become holy.
Lakini utaweza kuona watu wengine wakiokoka hawapendi mafundisho, na kutokupenda mafundisho,
And also, we might see people that when they are born again, they don't like teachings. And starting or not believing in teachings, and that person is becoming deceived because he is not living a proper life, a righteous life, the life good and pleasing before Jesus Christ.
mtu huyu anakuwa amedanganyika, kwa sababu hawezi kuishi maisha ya unyofu, maisha ya utauwa, maisha ya utakatifu, maisha yaliyo safi katika Kristo Yesu. Waebrania sura ya 12 mstari wa 14.
Hebrews chapter 12, verse 14.
Waebrania sura ile ya 12
Hebrews chapter 12,
na mstari ule wa 14.
Verse 14.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Follow after peace with all men, and the sanctification with which no man will see the Lord.
Biblia inatuagiza kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
The Bible says we should seek diligently with a place, with a peace with every man.
Mtu uliokoka hautakiwi kuwa na kisirani na mtu.
The person who is born again, you should not have a bitter root.
Hautakiwi mtu uliokoka kuwa mtu mwenye roho mbaya,
The person who's born again, you should not have a bad heart.
mtu mwenye chuki,
The person with a bitterness,
mtu ambaye una hasira, mtu uliokoka.
the person with the angry spirit.
Hapana, wewe ikiwa umeokoka na ni mtu ambaye unakwenda mbinguni, tafuta kwa bidii.
No, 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 no. If you're born again, you're the person who's going to heaven. You should seek with diligence.
Biblia inasema tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao mtu asipokuwa nao hata muona Mungu.
The Bible says diligently we should seek the peace with all men. Without holiness, without having that holiness, they shall never see God.
Tumeokoka, lakini yako yatupasayo ili tuwe na sifa ya kumuona Mungu.
We are born again, but there are so many things that we should be having so that we'll see God.
Tuko pamoja?
Are we together in this? Yes.
Lazima tuwe watakatifu, lazima tuwe na amani na watu wote.
We must be holy. We should have peace with all people.
Uwe mtu wa kusamehe.
You have to be the forgiver person.
Mtu ambaye hana msamaha ndani, bado anawashikilia watu, bado ana kinyongo, bado sio ana nini, sio huko ndani ana vitu gani.
A person who doesn't have the forgiveness, who is holding people, but the one who's having grudges.
Kuna watu hasemi nao, kuna watu ambao hataki kukutana nao, kuna watu.
He doesn't talk with these people. He doesn't want to meet with these people.
Wewe mtu uliokoka,
And you are born again.
maandiko yanasema tafuta kuwa na amani na watu wote.
The scripture says, seek peace with every man.
Tafuta kuwa na amani na watu wote.
Seek every peace with every man.
Amen.
Yes.
Kwa kufanya namna hiyo unajiokoa wewe mwenyewe, sio yule mtu ambaye wewe unadhani kwamba ana matatizo na wewe.
We do it by doing that. You can take out of yourself. Not only that person who wants that with you.
Lakini unajiokoa nafsi yako
You are saving your own soul
na watu hao wabaya.
with the people who are bad.
Huna sababu ya kuwa mtu mwenye kisasi.
There is no reason for you having a vengeance upon people.
Huna sababu ya kuwa mtu ambaye
There is no reason for you
ndani yako hutaki kupatana na watu.
within you. You don't want to have a reconciliation with people.
Wako watu ambao wameokoka, lakini akiambia kwamba sasa mpendwa, basi mimi nimekuja tu tupatane tena.
There's some people who are born again. It's like you met with them. They say, beloved, I just want us to have a reconciliation.
Mimi niache.
Just leave me alone.
Tafuta kuwa na amani na watu wote.
Seek to have a peace with all men.
Haimaanishi kwamba watu wote watakuwa rafiki zako.
It doesn't mean that all the people are your friends, but
Lakini wewe mtu huyu una amani naye, na kwa sababu unajua kwamba huyu ana matatizo, una amani naye, lakini unaweza ukajiepua naye ili asiendelee kukukwaza.
you with that person, you should have a peace with that person. You know that this person is having a problem, but you might have a peace with that person. You can stay afar from that person so that he will never bring obstacles to your life.
Maana watu wengine wanakwaza watu. Kwa hiyo anaweza kukwaza alafu akaharibu amani uliyo nayo.
You know, there are some people who are putting obstacles to other people's life and he can destroy that peace within you and the joy within you.
Kwa hiyo kuna namna nyingine ya kujitenga na watu namna hiyo, ili asije akawa ni mtu ambaye anaendelea kukukwaza wakati wewe unatafuta kuwa na amani.
There is another way of being separated with that kind of person so that they will come to you and put an obstacle while you want to seek peace.
Mathayo sura ya 5
Matthew chapter 5,
kuanzia mstari ule wa 5
starting from verse 5
mpaka mstari ule wa 12. Hayo ndio mafundisho ya Yesu mlimani hayo.
up to verse 12.
Mathayo sura ya 5 mstari ule wa 5 mpaka mstari ule wa 12.
Matthew chapter 5, verse 5.
Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi.
Blessed are the gentle, for they shall inherit the earth.
Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Blessed are those who are hunger and thirsty after righteousness, for they shall be filled.
Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema.
Blessed are the merciful, for they shall obtain mercy. Blessed are the pure in heart, for they shall see God.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Blessed are the peacemaker, for they shall be called children of God.
Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Blessed are those who have been persecuted for righteousness' sake, for there is the kingdom of heaven.
Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu.
Blessed are you when they people reach you and persecute you and say all such evil against you falsely for my sake.
Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu.
Rejoice and be exceedingly glad, for great is your reward in heaven. For that how they persecuted the prophets who were before you.
Kwa hiyo mtu asikudanganye kwamba
So let nobody deceive you that
naweza kumwona Mungu katika hali hiyo
you can see God in that situation
ya kuto kuishi maisha ya unyofu, ya kuto kuishi maisha yaliyojaa rehema.
without living in a good, proper life before the Lord. Living the life of mercy.
wa kuwa na moyo ulio safi,
and living a very pure heart, the heart of reconciliation,
moyo wa upatanishi, moyo ulio tayari kuudhiwa kwa kila neno baya, lakini ndani yako ukawa unafurahi, unashangilia, kwa sababu haya yanatupata kwa ajili ya Kristo.
the heart which is ready to be disturbed with every bad word, but within you, you have a joy and becoming glad that we are getting all this through Jesus Christ.
Usidanganyike kwamba unaweza kuingia mbinguni bila kuwa na sifa hizo.
Do not be deceived that you can enter into heaven without having this kind of praises.
Sasa leo watu wengi wamedanganywa.
But today, a lot of people have been deceived.
Mtu anakuambia ameokoka, lakini ni jeuri.
A person can say that I'm born again, but he is a stubborn person.
Mtu ameokoka ana matusi.
Some person can be born again, but he's having a very insult word in his mouth.
Mtu ameokoka ana tabia za ajabu ajabu sana ambazo zinawafanya watu wajiulize mara mbili mbili, hivi huyu kweli ameokoka?
A person can be born again, he's having a very bad behavior. Those behavior, people should ask themselves, is this a person truly born again? A born again Christian?
Huyu si anasali kanisa fulani la walokole?
Is he the one who worshiping in a certain spiritual church?
Huyu si tunasikia kiongozi, si anaimba kwaya?
Is he the leader? Is he the choir?
Tunasikia anaimba kwaya huyu, mbona yuko hivi?
He's the leader of choir. How is he living this kind of life?
Usije ukawashutumu watu hao kwamba wanayoyazungumza hayana ukweli, yana ukweli ndani yake, kwa sababu watu wa namna hiyo hawatamuona Mungu.
Do not persecute how people are speaking, that they are speaking something which is true. It's true, it's having truth in it. Because those people, they'll never see God.
Na shetani anataka tuokoke pale ambapo tumeokoka, lakini bado tuishi katika mafundisho yaliyo manyonge, tuwe ni watu ambao tuna mapungufu,
And the devil, he wants us to serve. Yes, we know that we serve, but still want us to teach in the weak teachings with the people who lack of something,
tuwe ni watu ambao hatutofautiani na wao.
so that we become a person that will never be different than the people of the world.
Sasa namna hiyo tunakuwa tumedanganyika.
And through that, we'll be deceived.
Amen. Shetani anaujua ukweli kwamba hakuna chochote kilicho kinyonge ambacho kitaingia mbinguni.
The devil, he knows the truth, that nothing which is weak will enter into the kingdom of heaven.
Anajua.
He knows.
Ndio maana ameshindwa kukuzuia kuokoka, lakini atakuja kukufanya uwe ni mtu mnyonge.
That's why he never stopped you that get born again. He'll come and make you that you should become a weak person, that you should abide in the truth teaching, that you shouldn't live in a proper life, that you shouldn't live a proper life in Christ, that you become a person who makes a lot of the things.
Usikae katika mafundisho ya kweli, usiishi maisha ya unyofu, usiishi maisha yaliyo safi katika Kristo. Uwe ni mtu tu umechanganya changanya mambo. Anajua, adui anajua kwamba watu wa namna hiyo hawataingia.
He knows. The devil knows that the type of people they'll never enter.
Angalia Ufunuo sura 21 mstari 27. Ufunuo Yohana sura 21 mstari 27.
Revelation chapter 21, verse 27.
Ufunuo Yohana sura 21 mstari 27.
Revelation chapter
Haya ni maneno ya Yesu wakati anamwambia Yohana kwamba ufunuo huu aandike, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo.
21, verse 27. These are the words of Jesus. He told he should write this. There will be in a way enter into anything profane, or no one caused an abomination or a lie, but only those who are written in the Lamb book of.
Haleluya! Kwa hiyo acha kuishi maisha
So don't live the life
yenye unyonge ndani ya wokovu.
with a weak life in salvation life.
Wokovu huu ambao tumepewa ni wokovu ulio mkamilifu, ni wokovu ulio mtimilifu.
The salvation which we have given, it's a completion. It's a very complete salvation.
Ndio maana hii ni safari, na safari hii tunatembea katika mafundisho.
And you know this is a journey. We are walking in a love the teachings, the true teachings in the Word of God.
Uyapende mafundisho, kwa sababu mafundisho ya kweli katika neno la Kristo yanatufanya tutoke katika unyonge, tutoke katika maisha yasiyo safi, tuishi maisha yenye unyofu, maisha ya utauwa katika jina la Yesu.
It making us to come out from weak, from the life of weak, coming out from the life which is not clean, when living a proper life, a clean life in the name of Jesus.
Kwa hiyo shetani mwenyewe ambaye ndiye mdanganyaji mkuu anafanya kazi hii pamoja na watumishi wake.
So, the devil himself, and he is the one who authorized, he is doing this work using his servants.
Anao watumishi ambao anafanya kazi pamoja nao ili kuwadanganya watu.
He's having his servants who are working together with him so that he will deceive.
Ziko
There are
wako mapepo na tena wako manabii wa uongo au watumishi wa uongo wanaowafundisha watu mafundisho ya udanganyifu yasiyokuwa ya kweli, ambayo yanatokana na neno la Mungu, na kufanikiwa kuwafanya watu wengi waishi katika makundi hayo, na yakidaiwa kwamba hizo ni dini ambazo kila mmoja ana uhuru tu wa kuchagua dini anayotaka, ili mradi mtu awe na dini.
demons, there are the prophets who are fake prophets, or the servants who are fake, who are teaching people the teachings of lies which are not in truth, which are coming not from the word of God. People, a lot of people, they will live in this kind of groups. They're telling them that this is a religion that everybody can worship anything they want to worship because it allow them to worship.
Kumbuka, hakuna dini ambayo itamfanya mtu aingie mbinguni.
Remember, there is no religion that will make person to go into heaven.
Wala Yesu hakuja kuanzisha dini, wala Yesu hakuanzisha dini.
And Jesus didn't come and establish the religion. Jesus didn't establish the religion.
Yesu alianzisha imani.
Jesus Christ established the faith.
Amen.
Amen.
Alianzisha imani iliyoko katika yeye mwenyewe, yeye mwenyewe akiwa ndiye kiongozi.
Jesus established the faith which is within him. He himself, he's the leader.
Yeye mwenyewe akiwa ndiyo mwalimu, yeye mwenyewe akiwa ndiyo mfano.
He himself, Jesus Christ, he's the teacher. He himself, Jesus Christ, he's an example.
Ndio maana anasema aniaminie mimi hatahukumiwa, lakini atapata uzima milele.
That's why he said, whosoever believes in me, he will never be judged, and he will get eternal life.
Yesu asemi kwamba aaminie dini fulani, atakayeliamini dhehebu fulani,
He didn't say that. Who will say that who believe in certain religion, who will believe in a certain dominion,
atakayeitwa kwa jina fulani, huyo ataingia uzimani.
who will be called by a certain name, that will enter into the eternal life.
Anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
He said, I am the way, the truth, and the truth.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Nobody goes through the Father without passing through me.
Hasemi mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya dini fulani au kwa njia ya dhehebu fulani.
He didn't say that the person going to the Father without going through a certain religion or through a certain dominion.
La hasha.
No.
Anasema kwa njia ya mimi.
He said, through me.
Anaposema kwa njia ya mimi, maana yake ni kwamba kwa njia ya mafundisho yake, kwa njia ya neno lake, kwa njia ya imani aliyoianzisha, kwa njia yake Yesu.
He said, through me means it means through his teachings, through his word, through his faith, which has been established by Jesus Christ, through the way of Jesus Christ.
Yohana sura ile ya 14 mstari wa 6.
John
Yohana sura 14 mstari wa 6.
chapter 14,
Yesu akamwambia,
verse 14, verse 16.
mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa njia ya mimi. Kwa njia ya nani? Ya Yesu. Sio kwa njia ya dini, wala sio kwa njia ya dhehebu. Kwa hiyo mtu anaposema kwamba dini yetu au dini yangu mimi ndio ya kweli, huyo haelewi lolote. Kweli ni Yesu. Nasema kweli ni Yesu peke yake. Hakuna dini ya kweli, hakuna dhehebu la kweli, lakini yuko Yesu wa kweli. Liko neno la Yesu wa kweli. Tulishike hilo. Leo watu wanapigia debe dini zao. Leo watu wanapigia debe madhehebu yao. Madhehebu yameanzishwa na watu, dini zimeanzishwa na watu, lakini yuko aliyeanzisha imani ya kweli, yuko aliyetumwa na Mungu aliye wa kweli, na huyu ni Yesu peke yake. Ndio maana ni hatari sana kuacha kujifunza maandiko matakatifu tukaanza kujifunza mambo mengine. Angalia usidanganyike. Angalia mtu asikudanganye. Nyakati tulizo nazo kuna udanganyifu mwingi, na unaendelea udanganyifu huo kwa mapana yake na marefu yake, kwa sababu ni shetani mwenyewe ambaye anaachilia watumishi wake ili kueneza udanganyifu wake.
Spread all over the world so that they will deceive and lie to people.
Lakini walio watu wa Mungu watakaa katika neno la Mungu.
But the people who are of God, they will stay in the word of God.
Wale walioitwa na yeye watakaa na kuliangalia neno la kweli katika jina la Yesu.
Those who have been called by him, they will look unto the word in the truth in the name of Jesus.
Wakorintho wa pili sura 11
2 Corinthians verse 11.
mstari wa 13 mpaka 15. Wakorintho wa pili sura ile ya 11 mstari wa 13 mpaka mstari ule wa 15.
2 Corinthians from verse 11. 2 Corinthians chapter 11, verse 13.
Maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo.
For such a man are false apostles, deceitful workers, masquerading as Christ's apostles,
Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
and no wonder. For even Satan masquerade as an angel of light.
Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao.
It is not great thing, therefore, if his servants also masquerade as servants of righteousness, whose end will be according to their works.
Watu hawa ni mitume wa uongo.
These people, they are apostles, fake apostles.
Na wengine kwa kutokujua, wakiwaona watu hao wanashika Biblia,
And so also they never see. When they see them, they're holding the word of God. They are holding the Holy Bible.
wanajiita majina mbalimbali, nabii mkuu,
They are calling themselves by names, a lot of names. I am the great prophet.
mtume na nabii.
I am an apostle and a prophet.
Basi wanafikiria kwamba hiyo ndio jinsi ya kuthibitisha kwamba hawa ni watumishi wa Mungu.
They say, this is the only thing that will recognize them, that these are the servants of God.
Biblia inasema kwamba wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
And also the Bible says, even the devil himself is changing himself and becoming an example as an angel of light.
Shetani anaweza kumjia mtu kama malaika.
The devil himself, it can come to a person that becoming like an angel.
Na ndio watu wengine wengi tunasikia, yani mimi malaika alikuja, malaika alikuja.
And so many people, I say, the angel came to me. I say, meanwhile, it was the devil who changed himself, transformed to become the angel of light.
Kumbe ni shetani amejigeuza kama malaika wa nuru, anakuletea maagizo yaliyojaa udanganyifu.
And he's giving you instruction which are full of deceit.
Sio hilo tu, anao watumishi wake ambao wanajifanya ni watumishi wa haki, ni watumishi wa Mungu.
Not only that, he's having his servants who are the servants of righteousness, and they're calling themselves the servants of God.
Wao nao kazi yao ni kudanganya watu, wakiwatoa watu katika ile kweli ya neno la Mungu na kuwafundisha watu mambo mengine ya upotofu na kuwatoa watu katika maisha ya unyofu na usafi wa Kristo.
And also themselves, their only work is to deceive the people. When they removing the people from the truth of the holy word of God and teaching them deceiving ways and deceiving teaching and removing the people from their life of righteousness and the clean life in Christ Jesus.
Watu wa namna hiyo hawakemei dhambi
Through those people, they'll never rebuke sin,
wala hawana maonyo.
and they don't even put ordained to the church.
Kazi yao ni kuwatia watu moyo katika kila jambo.
The only word is that strengthening people in every way.
Biblia inasema kwamba mwisho wao watu hawa utakuwa sawasawa na kazi zao, sababu shetani mwenyewe naye anao mwisho wake, atatupwa katika moto wa milele hatimaye mwisho.
The Bible says the end of those people, it will be equal to their works. Because also himself, the devil, is having his own ending. He will be sent forth to the eternal life fire in hell.
Kwa hiyo anachofanya ni kuwatumia watumishi wengi, naye mwenyewe anajigeuza kuwa malaika wa nuru ili hatimaye apate kundi kubwa la watu ambao wamedanganywa ili aweze kuangamia pamoja nao.
So what he's doing, he's using a lot of servants, and also himself is changing himself to the angel of light, so that he will get a big number of people who have been deceived, so that he will go with them to the eternal
Ufunuo Yohana sura ya 20 mstari wa 10. Ufunuo sura ya 20 na mstari ule wa 10.
Book of Revelation, chapter 20.
Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele.
The devil who deceived them was thrown into the lake of the fire of sulfur, where he beast of the false prophets are also. They'll be tormented day and night forever and forever.
Shetani hukumu hii inamsubiri.
The devil, this condemnation is waiting for him.
Anadanganya watu, lakini mwisho wake atatupwa
He's been deceiving people, but the end of it, he'll be sent forth
katika ziwa la moto na kiberiti, na atateswa humo usiku na mchana milele na milele.
in that lake of fire, and he'll be tormented there day and night, forever and ever.
Kwa hiyo ni rahisi sana watu kudanganyika na kudanganywa ikiwa tutakuwa tunakubaliana tuna kila neno na kila aina ya mafundisho.
So it is very simple for people to be deceived and being deceived for. If we'll be welcoming every word and every teaching.
Ndio maana ni muhimu tuwe tumejaa mafundisho ya kweli, yatatusaidia sana
It is very important so that we'll be filled with the truth teaching,
itatusaidia sana kutuzuia tusiweze kudanganyika.
it will be helping us so that will stop us that we will never be deceived.
Amen.
Amen.
Lakini pia ni rahisi sana watu kudanganyika ikiwa tutakubaliana na mambo haya yafuatayo.
Also, it is very easy people to be deceived if we'll be welcome with all these kind of things.
Kwanza, tukisema kwamba hatuna dhambi kwa sababu hatufanyi hili na lile, tunajidanganya wenyewe.
First, if we said we are not sinners because we don't do this and that, we are deceiving ourselves.
Tunajidanganya wenyewe.
We deceive ourselves.
Maandiko yanasema tunamfanya yeye kuwa ni mwongo, kwa sababu Kristo Yesu alikuja duniani
The Bible says we make him, he's a liar. Because Jesus Christ came to the world
kutuokoa na kututoa katika dhambi tulizo nazo.
to save us and remove us from sin.
Kwa hiyo asitokee mtu akasema kwamba yeye hana dhambi.
So there should never come anybody that he said we don't have sin.
Huyo mtu anajidanganya mwenyewe.
That person is lying.
Waraka wa kwanza wa Yohana
First John
sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 10.
First John chapter 1.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka mstari wa 10.
First John chapter 1 from verse 8 up to.
Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu.
If we say that we don't know, we know sin, we deceive ourselves, and the truth is not on us.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
If we confess our sin, he is faithful and righteous to forgive our sin and to cleanse us from all righteousness.
Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu.
If we say that we haven't sinned, we make him as a liar, and his word is not on us.
Kwa hiyo katika hatua ya kwanza lazima tukubali kwamba sisi ni wenye dhambi na tunahitaji msamaha wake Kristo.
So only through that, we must know that we are sinners and we need forgiveness. And we need forgiveness.
Tunahitaji kusamehewa, kusafishwa.
We need to be forgiven and be cleansed.
Isaya 55 mstari wa 7.
The book of Isaiah chapter 55.
Kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 7.
The book of Isaiah chapter 55 verse 7.
Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa.
Let the wicked forsake his way and a righteous man his thought.
Mungu ni Mungu anayesamehe, ni Mungu anayerehemu.
Let him return to Yahweh, and he will have mercy on him. To our God, for he will freely pardon.
Kwa hiyo pale ambapo tunajua kwamba sisi tunahitaji rehema za Mungu, tunahitaji msamaha,
So that whenever we know that we need mercy of God, that we need forgiveness,
tunapata wokovu tunapomrudia Mungu na kutubu dhambi zetu na kuomba Bwana tusamehe, na namna hiyo tunapokea wokovu.
we get salvation when we turn back to God. And we know that he should forgive us. And we receive salvation.
Namna hiyo tunakuwa na sifa ya kumwona Mungu.
And we get the praises of seeing God.
Mithali sura 28 mstari wa 13.
Proverbs
Mithali 28 mstari wa 13.
chapter 28, verse 13.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kwa hiyo mtu asijidanganye kwamba yeye hana dhambi kwa sababu hafanyi hili na lile.
He who conceals his sin does not prosper, but whoever confesses and renounces, he finds mercy.
Uovu mbele za Mungu una mapana yake na marefu yake.
Sin before God is having large and bigness of it.
Kutokutenda tupasayo kutenda ni dhambi, kutenda yasiyotupasa kutenda ni dhambi.
Not doing without not doing, only it's a sin. Doing without not is supposed to be doing, it's a sin.
Kwa hiyo inategemea kwamba wewe ni mtu wa kundi lipi.
Who are kind of person are you in which group?
Unaweza ukawa umeokoka, lakini kwa sababu hutendi yakupasayo kutenda ndani ya wokovu ni dhambi.
You might be born again, but you don't do accordingly to what is supposed to be done.
Biblia inaeleza jinsi ambavyo mtu ajuaye kutenda mema asipotenda ni dhambi kwake.
The Bible says that if a person doing right, if he doesn't do right, the sin is upon him.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mema mangapi ambayo unayajua, lakini hatuyatende hayo yaliyo mema, tayari mbele za Mungu inakuwa ni uovu.
You might see how good things you have done, and you don't do those things. We know that already before God, it's a sin.
Lakini sio hilo tu. Pili,
Also,
tukisema kwamba sisi ni Wakristo ingawa ni watenda dhambi, tunakuwa tumejidanganya wenyewe.
if we said we are the Christians, but we are the sinners, we are lying for ourselves.
Mwingine ukitaka kumshirikisha neno la Mungu anasema mimi ni Mkristo,
There are others. If you want to involve the word of God, you say, I'm a Christian.
mimi ni Mkristo.
I'm a Christian.
Labda neno hili linaweza kuwafaa wale watu ambao bado sio Wakristo.
This is for those who are not yet been Christian.
Neno la Mungu ni kwa ajili ya watu wote.
The word of God is for everyone.
Amen. Watu wote.
All of people.
Na kuitwa Mkristo haina maana kwamba unakwenda mbinguni.
And also, being called a Christian does not mean you will go to heaven.
Hiyo sio tiketi ya kwenda mbinguni, kwa sababu unaweza kuitwa Mkristo na bado ukawa ni mtu ambaye huna imani na tena ni mtenda dhambi kama kawaida.
That is not a ticket for you to enter to the kingdom of God. Because you've been called Christian and still you remain, you don't have a qualification of going to the kingdom and you're becoming a sinner.
Na jambo hilo watu wengi wamedanganywa kwamba anaitwa ni Mkristo, na kwa sababu anaitwa ni Mkristo basi yeye ni mtu ambaye atamwona Mungu.
And also, and through that, a lot of people have been deceived. I'm being called a Christian, and because he's a Christian, also, he is a person that will see God.
Kumbe ni lazima kuzaliwa mara ya pili.
And also, he must be born again.
Amen. Ikiwa mtu hajazaliwa mara ya pili, haijalishi mtu huyo anaitwa nani,
If a person is not born again the second time, does not mean that person is not name called.
hawezi kuona ufalme wa kimungu.
He might not see the kingdom of First
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 4 mpaka mstari wa 9.
John chapter 3,
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4 mpaka mstari wa 9.
1 John chapter 3, from verse 4 up to 9.
Waraka wa kwanza Yohana
1 John 3,
sura ya 3 mstari wa 4 mpaka 9.
from verse 3 up to 9.
Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Everyone who has a hope to set him purify himself is pure.
Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake.
He who sin commit wrong. You know that he revealed to take away our sins, and in him is no sin. Whoever remains in him does not sin.
Kila akae ndani yake hatendi dhambi.
Whoever sins is not sin. Little children, let no one be astray.
Kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua.
He who does not righteousness is right, even he is righteous.
Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye.
Little children, let no one lead you astray.
Sikiliza hapo.
Listen here.
Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye.
Listen to me. Let no one lead you astray.
Atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki.
He who does not righteous is righteous.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Even if he is not righteous. He who sins is of the devil, for the devil has sinning from the beginning.
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi ya Ibilisi.
To this end, the Son of God was revealed, for he might destroy the works of the devil.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Whoever is born of God does not commit sin.
Kwa hiyo kuna kuzaliwa na Mungu.
There is a being born of God.
Angalia vizuri huo mstari wa 9.
Look at this verse 9.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Whoever is born of God does not commit sin, because the seed remain in him. He can't sin because he is born of God.
Kwa hiyo kuna kuzaliwa kutokana na Mungu, kuzaliwa na Mungu, kuzaliwa mara ya pili, huku kunakotajwa hapa, kubadilishwa na Mungu.
There is a being born of God. Being the born of God. Being born of God. It's being born second time. Being transformed by God.
Kuna kubadilishwa.
There is a transformation.
Hebu tuelewe zaidi. Yohana sura ya 3
Let us get more. John chapter 3.
mstari wa 3 mpaka wa 6. Kitabu kile cha Yohana sura ya 3
The book of John. The book of John chapter 3
mstari wa 3
from verse 3
mpaka mstari wa 6.
up to verse 6.
Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu.
Jesus answered and said, Mostly certainly I tell you, unless one is born anew, he can't see God's kingdom.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Nicodemus said to him, how can a man be born when he is old?
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Can he enter a second time into his mother's womb and be born?
Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Jesus answered, most certainly I tell you, unless one is born of water and spirit, he can't enter into God's kingdom.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
That which is born of the flesh is flesh. That which is born of the spirit is spirit.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili kunakotajwa hapa ni kuzaliwa kwa Roho.
Being born, which is being mentioned here, is called the spirit born.
Mtu kuzaliwa kwa Mungu ni kuzaliwa kwa Roho, sio huku kwa mwili ambako tumezaliwa kutoka kwa wazazi wetu katika mwili.
A person being born with God is being born with spirit, not with his flesh as a normal flesh, from our parents in the flesh.
Kuna kuzaliwa mara ya pili katika mwili, katika Roho.
There is a being born again a second time in the flesh, in the spirit.
Mtu anapozaliwa mara ya pili katika Roho, Roho wa Mungu anaingia ndani ya mtu yule, na yule mtu anapewa uwezo,
When a person is born a second time in the spirit, the spirit of God is entering that person, and that person is given an ability.
anapewa uwezo na Mungu wa kushinda dhambi na kuushinda ulimwengu.
He's been given an ability with God that to overcome sin and overcome the body.
Ndio maana maandiko yanasema kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo,
The Bible says, whosoever received him, he gave them the ability.
aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu.
He gave them ability that they will become the sons of God.
Yohana 1:12.
1 John 12.
Yohana 1:12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
1 John chapter 12. Whosoever receive him, they were made to become those who are believe in his name.
Mtu anapopokea huu uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu,
When a person received this ability to becoming the Son of God,
ile kiu iliyokuwa inamtumikisha kufanya dhambi inaondoka ndani ya maisha yake.
that thirst within that was taking him, dragging him to sin, is removed from his life.
Hasukumwi tena kufanya ule uovu ambao alikuwa anaufanya mwanzo.
He's not been moved to doing any sins as he was doing before.
Kama alikuwa ni mlevi, sasa Roho wa Mungu ameingia ndani yake, amezaliwa mara ya pili kwa Roho wa Mungu, amezaliwa katika Mungu.
He was a drunkard. Now his spirit and the Spirit of God is within him. He's been born the second time with the Spirit of God. He's been born of God.
Yule Roho wa Mungu anayeingia ndani ya yule mtu anakwenda ndani ya yule mtu na kuharibu ile roho ya ulevi iliyokuwa inamtumikisha yule mtu katika jina la Yesu.
That the Spirit of God which is in that person, he becoming that person and destroying the spirit of drunkenness within him, in the name of Jesus.
Roho wa Mungu ambaye anaingia ndani yetu anakwenda na kuharibu mzizi wa dhambi iliyokuwa inatutumikisha.
The Spirit of God which is entering in our heart and going and destroying the root of the sin which was tormenting.
Kwa hiyo hatusukumwi tena kulewa, hatusukumwi tena kufanya uasherati au uzinzi, hatusukumwi tena kufanya uovu ule ambao tulikuwa tunauendea mwanzo.
So we are not being moved again to go and get drunk. We are not being moved to doing adultery. We are not being moved doing every wickedness as we were doing before.
Tunabadilishwa, tumezaliwa mara ya pili kwa Roho.
We have been transformed. We have been born again a second time in the Spirit.
Kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
Whatever is born of the Spirit is of spirit.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo
So,
watu wanadanganywa kwamba wewe ni Mkristo unaenda mbinguni, wakati hajazaliwa mara ya pili, hajazaliwa kwa Roho, hajapewa ule uwezo wa kushinda dhambi,
people are deceived. They are called themselves Christ, and you are going to heaven, but you're not born again, and you're not born of the Spirit. He's not given the ability to overcome the sin,
bado anatumikishwa na maisha ya dhambi kama kawaida, lakini anaitwa Mkristo.
but also is being tormented with a normal life and as that kind of person is being deceived.
Mtu wa namna hiyo anakuwa amedanganywa. Sasa sisi tusidanganywe.
So, us do not be deceived.
Amen, tusidanganywe.
Amen. Let us not be deceived.
Tumeijua kweli na tuishi katika kweli hii.
Let us know the truth, and let us live in the truth.
Tatu, tukidhani ya kuwa wenye dhambi wataurithi ufalme wa Mungu.
Third, if we know those the sinners, they will inherit the kingdom of God.
Unajua kuna watu wanadanganywa, sema wewe haiwezekani kuacha dhambi duniani.
There are so many people are being deceived. You cannot remove, you cannot take away yourself from sin in this world.
Yaani huwezi kuokoka ukaacha dhambi, sio kweli.
You can't be born again in this world that you remain out of sin. It's not true.
Kwa hiyo hata kama umeokoka unaweza tu kuendelea kufanya dhambi.
So, if you're born again, you can still continue doing sin.
Mungu anajua ya kuwa wewe umeokoka,
God knows you are born again,
umekwisha kumpokea Yesu. Kwa hiyo hata ukiendelea kufanya dhambi hakuna tatizo,
that you have already received Jesus Christ. If you continue doing sin, it's okay doing sin.
bado utamwona Mungu.
But still, You can still see God.
Hakuna mwenye dhambi au yeyote yule ambaye atakuwa na sehemu katika urithi wa ufalme wa Mungu.
There is no any sinner or any person doing sin who is having a portion in the inheritance of the kingdom of 1 Corinthians chapter 6.
Wakorinto wa kwanza sura ya 6. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 10.
1 Corinthians chapter 6 From verse 9 up to 10.
Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 mpaka mstari wa 10.
1 Corinthians from verse 9 up to 10.
Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Or do you not know that the unrighteous will not inherit the kingdom of God? Do not be deceived.
Msidanganyike. Tuseme wote hapo, msidanganyike.
Let us all say, do not be deceived.
Turudie tena, msidanganyike.
Let us say, we do not be deceived.
Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi.
Neither the sexual immoral, nor adulterers, nor adulterers, nor prostitute, nor homosexuals, nor thieves, no drunkards, no slanderers, no extortionists will inherit the kingdom of God.
Hawa watu wametajwa hapa ni miongoni tu mwa maovu mengi, lakini Biblia inasema kwamba mtu asije akadanganyika kwamba watu wa namna hiyo wataurithi uzima milele.
All these people are mentioned in this place are only the few who are doing the wicked. The Bible says, let the person not be deceived. People of this type, they will inherit the kingdom of The one who's been born again will be very far from this, living a proper life and clean life in Christ Jesus.
Yeye aliyeokolewa atakuwa mbali na hayo yote, akiishi maisha ya unyofu na usafi katika Kristo. Amen. Kinyume cha hapo, mtu anakuwa amedanganywa na kudanganyika.
Against of that, you have been deceived and been deceived mostly.
4.
Fourth,
Tukidhani ya kuwa tunaweza kupata uzima wa milele au tukaurithi uzima wa milele pasipo utakatifu.
if we know that we can get the eternal life or we can inherit the eternal life without our saints life.
Ni kweli tumeokoka, lakini ndani ya wokovu lazima kufanya bidii tuweze kupata huo utakatifu, tutakaswe, tuweze kutakaswa na kuondoa ndani yetu makorokoro yote hayo, kila namna mawaa,
It's true we are born again, but through salvation we must work hard so that we might get that holiness. We might be sanctified. We might be sanctified and remove every kind of garbages within us, in every kind of wrinkles,
kila namna dosari, wala kusibaki lolote kama hayo,
every kind of obstacle, so that it shall remain any type of things, so that
ili tuweze kuwa na sifa ya kumwona Mungu katika maisha ya utakatifu.
we become, we should see God in the Hebrews Hebrews chapter 12 verse 14.
Waebrania 12:14. Waebrania sura ile ya 12 mstari wa 14.
Hebrews chapter 12 verse 14.
Tafuteni kwa bidii.
Follow after peace with all men.
Biblia inasema bidii. Bidii hii ni mtu mwenyewe unaifanya bidii hiyo.
The Bible says diligently.
Ni wewe unayemtafuta Mungu kwa bidii.
It's you yourself who is seeking God.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Follow after peace with all men and the sanctification without which no man will see the Lord.
Lakini sio hilo tu,
Not only that,
tumeokolewa ili tuwe watakatifu, kwa sababu yeye aliyetuokoa ni mtakatifu, yeye aliyetuita ni mtakatifu, na sisi ni lazima kuwa watakatifu.
we have been born saved so that we become holy. Because he is the one who saved us is holy. He that who has called us is holy. And also us, we must become holy.
Waraka wa kwanza Petro sura ya kwanza,
First Peter,
waraka wa kwanza Petro sura ya kwanza
First Peter,
mstari wa 15 mpaka mstari wa 16.
First Peter.
Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Imeandikwa tutakuwa watakatifu kwa sababu Mungu aliyetuita yeye mwenyewe ni mtakatifu.
But you, as he who called you is holy, you have to be holy as your behavior. Because it's written, you shall be holy, for I am holy.
5.
5.
Tutakuwa tumedanganyika tukidhani ya kuwa tunaweza kufanya mambo yote kama watu wa dunia hii, kama mataifa, alafu tukamwona Mungu.
We might be deceived that we can do all things as a normal things as the people of this world. We might see God.
Huo ni uongo mwingine ambao shetani anawadanganya watu waliomwamini Kristo kwamba wanaweza wakaishi maisha
That is another lie. It's a lie that is been lying to people.
kama watu ambao hawajaokoka, kama watu wasiomjua Mungu, wakafanya kwa mfano wao kama watu ambao hawamjui Mungu, alafu bado wakamwona Mungu.
It's like the people who are not born again again. It's like the people who are not been seeing God.
Sio kweli. Biblia inatufundisha jinsi ambavyo sisi hatupaswi kwa namna yoyote ile kuwafuatisha wale ambao bado hawajaokolewa.
The Bible is teaching us that how we should, and not all another way, that we should be going like those who are living in the world.
Hatuwafuatishi wao.
We shall never believe like the people of the world.
Sisi Mungu ametufundisha jinsi tupasavyo kuenenda katika kila jambo.
God knows us, that He's teaching us how we should work in whatever we're doing.
Amen. Kitabu cha Tito sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 4.
Book of Titus, the book of Titus,
Kitabu cha Tito sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 4.
the book of Titus.
Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na kuchukiana.
For we also once foolish, disobedient, deceived, serving various lust, pleasures, living in malice and evil, hateful, hating one another.
Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa.
But who, when the kind of God of our Savior, who loves towards mankind, not by righteousness, but we did all ourselves, but according to mercy.
Ametuokoa. Kwa hiyo kama tumeokoka, kuna mambo ya zamani ambayo tuliyaendea zamani, lakini sasa kwa vile tumeokoka, Mungu ametuita, ametusamehe.
He saves us through the washing of regeneration and renewing by the Holy Spirit. God is calling us.
Kuna mambo ya zamani ya jinsi ya dunia hii, ya jinsi ya watu ambao hawajaokoka, sisi hatuwezi kuenenda tena kama wao.
There are so many things of which are of the world, how the people who are not born again, we cannot going or living according with them.
Amen. Ndiyo, hatuifuatishi dunia wala hatuenendi kama dunia ilivyo.
Yes, we are not transformed as the world it is, or going according to the world is going how the world is.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2,
First John,
kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2
First John, from chapter 2, from verse 15 up to 17.
mstari wa 15 mpaka 17. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Do not love the world or things that are in the world.
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
If anyone loves the world, the Father love is not in him.
Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
For all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life is not the Father's, but is in the world.
Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
The world is passing away with its lust, but he who does not God's will remains forever.
Tusiipende dunia.
Let us not love the world.
Kuipenda dunia ni kufanya mambo kama wanavyofanya watu wa dunia hii katika kutimiza tamaa zao na anasa za dunia hii.
Loving the world is doing the things how the things people are doing this world, so that they will fulfill their lust of the will and the willingness of this life.
Mtu wa namna hiyo
So that kind of person,
hawezi kuwa na sifa ya kumwona Mungu.
he doesn't have all the qualification of seeing God.
Yakobo sura ya 4 mstari wa 4.
James chapter 4 verse 4.
Kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 4.
James chapter 4 verse 4.
Enyi wazinzi, hamjui kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu.
You adulterers and adulteress, don't know that the friendship with the world is hostility towards God? Whoever therefore wants to be friend of the world makes himself an enemy of the world.
Hujifanya kuwa adui wa Mungu. Kwa hiyo tunaweza tukafanyika kuwa adui wa Mungu kwa sababu tunakuwa ni rafiki wa dunia.
So we can become the enemy of God because we love the world.
Kuwa rafiki wa dunia ni pale ambapo sisi maisha yetu tunafanya kama watu wa dunia.
If you love the world, it is when you live our life as a life of people of the world.
Mungu ametupa namna yetu sisi ya kuishi na kuwa mbali na mambo ya dunia katika kila eneo.
God has given us the way of living and becoming very far with the things of the world. In every area, how we dress, we never been like the things of the world.
Kuvaa kwetu hatuwezi kufanana na watu wa dunia. Kusema kwetu hatuwezi kufanana na watu wa dunia.
The way we talk, we can't talk of the way they talk in the world.
Kila jambo tutaangalia jinsi vile ilivyo mapenzi ya Mungu tofauti na watu wa dunia hii, kwa sababu Biblia inasema sisi si watu wa ulimwengu huu.
In everything, it will looking at how it's the will of God. How the For example, the Bible says, we are not of this world.
Kama jinsi ambavyo Kristo mwenyewe hakuwa mtu wa ulimwengu huu, sisi nasi si wa ulimwengu huu.
It's according how the Jesus was, it was not from this world. We are not of this world.
Sisi ni wapitaji na wasafiri.
We are the passer or the journey people of this world.
Tunayo makao pamoja na Baba kule juu mbinguni ambayo Kristo amekwenda kutuandalia.
We have our eternal life there in heaven with our Father. And thus Jesus Christ has gone and prepared for us.
Amen. Kwa hiyo sisi si wa ulimwengu huu kama inavyo maandiko.
So us, we are not of this world, as it is written in the
Yohana sura ya 17 mstari wa 14 alafu mstari wa 16.
John chapter 17.
Yohana sura ya 17 mstari ule wa 14 alafu mstari ule wa 16.
John verse chapter 17, from verse 14 up to verse 16.
Mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
I have given them my word. The world hated them because they are not of the world, even as I am not of the world.
Huyu ni Yesu.
This is Jesus.
Mstari wa 16.
Verse 16.
Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
They are not of the world, even as I am not of the world.
Sisi hapa sio kwetu.
As we are not in this world, we are just the guests and the parts of this world.
Sisi ni wageni na wapitaji. Ni wageni na wapitaji. Kwa sababu hiyo tunaaswa na kuonywa tusifuatishe namna ya ulimwengu huu.
Through that reason, we are told and being told that we should never live according to this world, how the people are living in this world,
ya watu ambao wanaishi maisha ya uovu.
the wickedness life.
Warumi 12 mstari wa 2. Warumi sura ile ya 12 na mstari ule wa 2.
Romans chapter 12, verse 12.
Wala msifuatishe namna dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Do not be conformed to this world, but be transformed by renewing of your mind, so that you may prove what is good, well-pleasing and perfect the will of God.
Kwa hiyo namna yetu watu tuliookoka ni tofauti na watu wa dunia hii.
As our way as a people who are born again, it is different how the people are living this world.
Mungu anatufundisha na kutuelekeza kwamba tusidanganyike.
God is telling us that we should not be deceived.
Dunia isikudanganye mwanamume, dunia isikudanganye mwanamke.
Let the world not deceive you. Let the world be not deceive you, man and woman.
Lazima uangalie mapenzi ya Mungu.
You have to look at the will of God.
Usifanye tu jambo kwa sababu watu wengine wanalifanya duniani.
Don't do a thing because a person is doing in the world.
Unaweza kujikuta umekwenda mbali sana, umedanganyika na umemwacha Mungu.
You might find yourself, you have gone far and been deceived. You have remained the Lord apart in a dressing area.
Katika eneo la mavazi kwa mfano, watu wanavaa mavazi ni kama wanakwenda uchi.
People are dressing, it's like they're dressing half naked.
Nyakati tulizo nazo watu wanakwenda uchi.
They're walking half naked.
Sasa sisi kama watu wa Mungu ambao tumeambiwa kila jambo tulifanye kwa utukufu wa Mungu, lazima tuangalie kwamba jambo hili halimletei Mungu wetu, Bwana wetu Kristo, halimletei utukufu, lakini linamwaibisha.
Us as a people of God who we know God, whatever we are doing, we should do it according to the will of God. We should look at this. This thing does not give our God, giving our God glory, but it's shaming our God.
Kinyume cha utukufu ni aibu.
Against of this is the word it's a shame.
Jambo lolote lile ambalo ni aibu, sisi halitupaswi kuliendea.
Anything which is shame, you should not follow it.
Amen.
Amen.
Ndio,
Yes.
halitupaswi kuliendea kwa sababu ndivyo neno linavyotufundisha kwamba yako mambo ambayo sisi hatuwezi kuyaendea kwa sababu hayo ni aibu.
We should not follow any shame because it's how the word of God is telling us. There are some things us, we should not follow them because it's a shame.
Ni aibu.
There is a shame.
Unawezaje kutembea kama mtu ambaye
How can you walk? It's like a person.
hujaokoka,
You're not born again.
unavaa mavazi ya ajabu ya uchi uchi?
You're dressing a very discreet clothes, naked clothes.
Maandiko yanaeleza wazi jinsi ambavyo mwanamume hapaswi kuvaa mavazi ya mwanamke, wala mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume.
The Bible is saying openly, a man, he should never dress the garments of a woman. Even a woman should never dress a dress of a man.
Jambo hilo ni machukizo kwa Mungu.
This is a very bad thing before the Lord.
Angalia Kumbukumbu la Torati sura 22 mstari wa 5.
Look at the book of Deuteronomy, chapter 22, verse
Kumbukumbu la Torati mstari wa 22 mstari ule wa 5.
from that verse 5.
Mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mpasayo mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
A woman shall not wear a man's clothing, neither shall a man put on a woman's clothing. For whoever does these things is abomination to Yahweh your God.
Sasa Biblia hapa imeshaeleza kwamba mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume, mwanamume asivae mavazi ya mpasayo mwanamke.
So the Bible tells us clear, the woman should never wear the garment of a woman. Even a man should not wear a well.
Full stop. Jambo hilo ni machukizo.
It's an abomination.
Lakini leo tunaweza kuona jinsi ambavyo watu wanavaa
They may see today people, they are just doing, putting the clothes.
watu wanavaa mavazi, na wako wanaume leo wanavaa mavazi ya kike,
There are some men who are wearing the garments of a women's.
wako
There are,
na wao wanajigeuza kwamba ni wanawake.
and they're even changing themselves, becoming a woman.
Ni machukizo.
It's a wickedness before.
Wako wanawake wanavaa mavazi ya wanaume, ni machukizo.
There are some women who are wearing the clothes for men. It's abomination.
Na watu wanadanganyika, sema unajua Mungu haangalii nje, Mungu anaangalia ndani.
And so many people are deceived. You know how God does not look at the outside.
Ndani wapi?
God is looking the inside.
Ndani kwenye maini wapi?
Where is it shown? In the river.
Maini yamekosa nini?
The maize, which is a,
Aangalie vitu vya ndani, angalie figo.
it doesn't look at the inside.
Figo hizo zimefanya nini? Ndani wapi?
Where? Which inside are you talking about?
Shida iko nje.
There is a problem on the outside. The holiness, it's inside and outside.
Utakatifu ni ndani na nje. Amen?
Amen?
Ndio.
Yes.
Kama ndani ni safi, nje nayo iwe safi.
If it inside it's clean, then outside it's going to be clean.
Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza.
2 Corinthians.
Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza.
2 Corinthians.
Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Uchafu wote wa mwili na roho.
For we are not as many, pleading the word of God, but with sincerity, but as good in sight of the world as we speak in Christ.
Sasa nani anadanganya?
Who is deceiving us?
Kwa sababu yale yanayoonekana nje ni matokeo ya ndani.
Whatever is being seen outside, it's the results of inside.
Ni matokeo ya ndani.
It's a result of inside.
Hiyo nguo uliyovaa leo
That cloth which you have worn today,
ulianza kupanga ndani ya moyo wako.
you started planting it on your hearts.
Uliamua ndani ya moyo wako kwamba uvae nini leo.
You decided within your heart that you should wear this today.
Ndio tunaona hiyo nguo umevaa nje.
That's why we see the outside today.
Kweli si kweli?
Is it true or not?
Kwa hiyo tukikuona umevaa nguo yote, mavazi yote yale, uamuzi huo umetoka wapi?
If we see you wearing any type of clothes, we should ask ourselves, where did that agreement come from?
Uamuzi huo umetoka wapi? Ndani.
It started from you inside you.
Lakini shetani kwa sababu ni mwongo,
But the devil, because he's a liar and deceiver, he himself, who is the deceiver of the world, he said, okay, the God does not look on the outside.
yeye audanganyaye ulimwengu, anamwambia tu Mungu haangalii nje, Mungu anaangalia ndani.
God is looking on the inside.
Na watu, andiko hilo, muulize hilo andiko liko wapi?
And so many, ask them, and a lot of people are speaking about this verse.
Muulize maneno hayo yako kwenye kitabu gani, andiko gani, kwamba Mungu anaangalia ndani, haangalii nje.
Ask them, where are these words written? In which kind of scriptures are there? That God is looking on the inside, he doesn't look on the outside.
Wapi?
Where is it written?
Watu wa Mungu lazima tuwe makini.
People of God, we must be watchful.
Amen. Tuwe makini sana.
We must be very watchful.
Mungu haruhusu mwanadamu kujibadilisha.
God did never allow human being to be transformed.
Tusidanganyike.
Let us not be deceived.
Namna yoyote ile kubadili jinsi Mungu alivyokuumba.
In any one way is how God created you the way you are.
Wewe unataka kujifanya kwamba na wewe unajua kuumba, ujiumbe tena mwenyewe.
You want to change that you are the creator. You want to create a new thing in you.
Hairuhusiwi.
It's not allowed.
Kwa herufi kubwa, hairuhusiwi.
With a big capital letter, it's not allowed.
Ndio maana watu wote ambao wamejaribu kufanya mambo hayo wamepatwa na mambo mabaya.
So that also people who started doing those things, they got a lot of bad things.
Fuatilia watu ambao wanajaribu kufanya operation za kubadilisha muonekano.
Just follow them. For example, people who did the operation with their plastic surgery and so forth.
Mwingine anafanya operation, anabadilisha muonekano, sijui mwili wake uonekane,
This operation changing how they look, how the body should be, how we should appear, how his things should change.
maumbile yawe tofauti na jinsi alivyo. Wote wameishia kubaya.
All of them, they end up in a bad thing.
Na watu hawajifunzi tu.
And people, they don't learn from this.
Wewe umeumba mweusi, unataka uwe mweupe ili uweje?
You just created a black person. You want to become a white person. In which way do you want?
Huo ni udhaifu tu na akili finyu.
That is the weakness and a very few mind in you.
Kwa nini usione fahari jinsi Mungu alivyokuumba?
For example, why should us that you should praise yourself that how God created you?
Hayo ni matatizo ya akili ambayo watu wengi wanayo.
That is the problem of mindset. There's so many people that have it.
Kwani rangi yako ina nini?
What is the problem with your color?
Au hiyo rangi inasababisha nini?
Oh, how does it make any sense for you to do it?
Aliyesema kwamba ukiwa mweusi huwezi kufanikiwa ni nani?
Who said to you that when you're black, you'll never become prosper?
Lakini watu wameharibiwa akili zao.
For example, you can see people, they have been changed their mindset so that because the devil knows that through this word, he will get a lot of people.
Kwa hiyo na kwa sababu shetani anajua kwamba neno hili atawapata watu wengi hapo, anatengeneza madawa ya watu kujibadilisha, kubadilisha rangi, kubadilisha muonekano, kubadilisha maumbile, kubadilisha sio nini.
He's creating these medicines that people will transform themselves, their colors, they're changing their, how do they appear, they're changing their parts.
Vitu hivyo ni dhambi.
All these things are sins.
Huo ni udunia. Mtu asikudanganye.
That's the things of the world. Let nobody deceive you. Do not be deceived.
Usidanganyike. Tubaki kama Mungu alivyotuumba.
Let us remain how God created us.
Hayo ndio mapenzi ya Mungu.
That is the will of God.
Na hakuna ubaya wowote, wala mtu yeyote yule asikudanganye kwamba hivi ulivyo Mungu alivyokuumba eti wewe ni mbaya, lakini ukitumia vitu vyao ndio unakuwa mzuri.
And there is no bad in this. Let nobody lie to you that the way you are is that you're ugly. Knowing that using their things, you're becoming like them.
Huo ni ujinga.
It's a stupidity.
Kuna watu wengine wajinga wameokoka bado wanafanya vitu hivi.
There are so many people who have been born again and they remain in stupid situation.
Watu wa Mungu ambao tunaijua kweli, mtu asitudanganye.
People of God who we know the truth, let nobody lie to you.
Mtu asitudanganye.
Let nobody lie to you.
Amen.
Amen.
Baraka za Mungu na mafanikio kutoka kwa Bwana wala hayategemei umbo lako ulilo nalo, wala haitegemei rangi ulio nayo, haitegemei wewe ni mfupi au ni mrefu, lakini tunajua ukiyatenda mapenzi yake Mungu, Mungu atakubariki katika jina la Yesu.
The blessings of God and the prosperity from the Lord, it doesn't matter how the size you are or the shape you are, the color you have, how you're tall or small, but you know, if you remain in the will of God, God shall bless you in the name of Jesus.
Kutumia vitu vya bandia, huo ni udunia.
Using artificial things, it's the things of the world.
Vitu vya bandia, sijui mtu una nywele, umeumba na nywele, unachukua nywele zingine sio za nani, unaziweka juu ya nywele zako.
Using everything that artificial, using artificial hair, taking another hair in you.
Akina dada, vitu hivi vyote hivyo ni uovu mbele za Mungu.
Our sisters, all these artificial things, it's a wickedness before the Lord.
Hivyo vitu unavyoanza kujipachika pachika kwenye mwili wako,
All these things which you put on your body,
Vimetoka wapi?
Where are they from?
Nani aliyekudanganya kwamba kucha alizokuumba nazo Mungu hazifai, lakini kuna kucha zingine za dukani hizo ndio nzuri?
Who told you this and deceived you that using those nails, which were artificial nails that from the shops are becoming good?
Kuna nyusi zingine za dukani hizo ndio nzuri.
There is some trees on your face that they are good.
Kuna nywele zingine za dukani hizo ndio zinafaa.
The hairs which are from the shops which are good.
Kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanywa.
There's a lot of things that the devil, with every understanding and bringing them and knowing that through this, those who are called themselves are born again, they will.
Shetani kwa makusudi kabisa anavileta hivi vitu na anajua kwamba kupitia katika hivyo wako wanaojiita walokole wanaokwenda mbinguni wao. Na ndio maana sasa nguvu za giza zimeingia ndani ya kanisa.
That's why the powers of darkness are in the church.
Nguvu za giza leo mpaka walokole wenyewe leo wanatumikishwa na mapepo na maguvu ya giza kwa sababu ya mambo kama hayo ambayo yako kinyume na Mungu.
The power of darkness are in the church. Even the born-again people, they have been tormented by the powers of darkness because of these things which are against the word of God.
Na shetani anajua kwamba vitu hivi vikiingia ndani ya kanisa, kanisa haliwezi kuwa na nguvu.
And the devil knows if these things are entering the church, the church can't have the power.
Leo kanisa halina nguvu
Today, the church doesn't have the power of God because we have taken the things of the world which are an abomination to God, and they allow them to enter into the church.
kwa sababu tumechukua vitu vya duniani ambavyo ni najisi, tumeviruhusu vimeingia ndani ya kanisa. Watu wa Mungu,
People of God,
kama yeye alivyo mtakatifu ndivyo alivyotuita sisi tuwe mtakatifu kama alivyo mtakatifu.
how God is holy, that is how he called us to become holy as he is holy.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tusifanye kama watu wa dunia hii na kuwafuatisha watu wa dunia.
So let us not do according how the people are living the world.
Tuangalie ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu.
Let us look at the will of God, how the word is saying, what God is instructing us to do.
Neno linasema nini? Mungu anatuagiza vitu gani? Tukae katika mapenzi yake Bwana.
Let us abide in the will of God.
Tusidanganyike.
Let us not be deceived.
Yesu akasema, si wote
Jesus said, not all who shall call then my name Lord, Lord, they'll enter.
waniitao Bwana Bwana watakaoingia, isipokuwa ni nani?
It's not only
Ni wale wanaofanya mapenzi ya Baba yangu.
those who are doing the will of my Father.
Angalia Mathayo sura 7.
Look, Matthew chapter 7.
Mathayo sura 7
Matthew chapter 7.
mstari ule 21
Matthew chapter 7, verse 21
mpaka mstari wa 23.
up to verse 23.
Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 mpaka 23.
Matthew chapter 7, from verse 21 up to 23.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Not everyone who say to me, Lord, Lord, will enter into the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father who is in heaven.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako?
Many will tell me in that day, Lord, Lord, didn't we prophesy in your name? In your name, said I was born again,
Mimi niliokoka Bwana, nilikuwa naimba kwaya, kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
I cast out all demons, and in your name do many mighty works.
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Then I will tell them, I knew you, depart from me, you who work iniquity.
Kwa hiyo wakati huu mambo hayo yanaendelea ndani ya makanisa na Mungu amekaa amenyamaza kimya.
So in this time, these things are happening in the church, and God is remaining silent.
Iko siku moja ambayo Kristo atasimama kama mhukumu wa ulimwengu.
There is one day that Jesus, he will stood as the judge of the world.
Ndipo tutakapoyajua haya,
And also we shall know this.
na tunajua jinsi ambavyo hukumu ya Mungu itakuwa sawasawa na Injili, na Injili inakemea hayo yote kwamba sio sehemu ya maisha ya mtu wa Mungu.
We know that the judgment of God will be equal to the gospel. And the gospel is rebuking all this. Is not, sin is not a part of the person of God.
Amen. Ndio
Yes.
Warumi sura ya 2
Romans chapter 2.
mstari wa 16. Warumi sura ya 2 mstari wa 16.
Romans chapter 2 verse 16.
Katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawa sawa na injili yangu kwa Kristo Yesu.
In the day when God will judge the secrets of men according to my good news by Jesus Christ.
Kwa hiyo mtu ambaye anadanganywa nje ya injili amekwisha kuingia kwenye hukumu.
Whosoever has been deceived outside of the gospel is under the judgment.
Usidanganyike dada yangu, usidanganyike kaka yangu, usidanganyike baba yangu, usidanganyike mama yangu.
Do not be deceived, my sister. Do not be deceived, my brother. Do not deceive my father. Do not deceive my mother.
Mtu asikudanganye.
Let nobody deceive you.
Mungu amesema sisi si watu wa ulimwengu huu.
God has said, us, we are not of this world.
Kwa hiyo mtu ambaye anafanya mambo haya amejiondoa mwenyewe, anafanyika kuwa mtu wa ulimwengu huu, mtu wa dunia hii.
Or the person who is doing all these things, he's been removed himself. He's been done as a person of this world.
Huyo hana sehemu katika urithi wa ufalme wa Mungu katika jina la Yesu.
That person, he doesn't have the portion on inheriting the kingdom of God in the name of Jesus.
6 na mwisho,
6 and the last.
tukidhani ya kuwa Mungu anabadilika tutakuwa tumedanganyika.
If we know that God, he can change, we might know that we have been deceived.
Tukidhani ya kwamba Mungu anabadilika na kugeuka geuka, tutakuwa tumedanganyika.
If we think that God can change and changing and being changing, changing.
Biblia ina maneno ya Mungu ya miaka mingi sana
The Bible is having a lot of words of God, which has been a lot of years, which have been giving us the message of the will of God.
ambayo yameleta kwetu ujumbe wa yaliyo mapenzi ya Mungu. Na tayari kuna watu ambao wanadhani ya kwamba Mungu anakwenda na wakati na kwamba neno hili limekwisha kupitwa na wakati, na sasa Mungu hawezi kuliangalia neno hili kwa sababu dunia imebadilika.
And already there are some people that God is going with fashion all the time, and that this word is going with the time. And now God cannot look under this word because of the world has changed.
Hata kama dunia imebadilika, Mungu yeye habadiliki, wala neno lake halibadiliki.
Even if the world is changed, God never changed. And even his word never changed.
Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yake Mungu, maneno yake Kristo hayapiti katika jina la Yesu.
Heaven and earth, they will change. But the word of God, the word of Jesus Christ, will never pass us by.
Ni yale yale.
It will remain the same.
Hata mwenyewe amesema kwamba habadiliki.
He said himself will never say.
Waebrania 13
Hebrews 13 verse
mstari ule,
Hebrews 13 verse 8.
Waebrania
Hebrews
sura ile ya 13
13 verse 8.
mstari ule wa 8. Waebrania 13 mstari wa 8.
Hebrews 13 verse 8.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Jesus Christ is same yesterday, today, and forevermore.
Maana ni kwamba habadiliki, wala maneno yake hayabadiliki.
He'll never change. Even his word will never change.
Kwa hiyo mtu yeyote asije akakudanganya kwamba neno hili ni la zamani sana.
Any person will never lie to you that this word is so far.
Kwa hiyo wakati tulio nao sasa hivi neno hili
In this time we're into, this word
haliwezi kusimama kwa sababu lilikuwa ni la zamani, lakini mambo yamebadilika.
will never stand. It is because of its old time thing.
Mungu habadiliki, maneno yake hayabadiliki, kweli yake haibadiliki.
Things have changed. God never changed. And his word never changed. His truth will never change.
Kwa hiyo mtu asikudanganye kwamba unajua unatakiwa uwe mlokole wa kisasa.
So nobody should deceive you that you know you have to become a born-again Christian of this generation.
Wewe unatakiwa uwe mlokole wa kisasa. Acha kuwa kama walokole wale wa zamani.
Don't be like those born-again Christian of that kind of time.
Ule ulikuwa ni ulokole wa zamani, lakini sasa hivi lazima ujiweke kwenye ulokole wa kisasa.
Those are born again. You have to become a modern born-again Christian.
Hakuna ulokole wa kisasa. Mtu asikudanganye.
There is no born-again modern born-again.
Mtu asikudanganye, hakuna ulokole wa kisasa.
Let nobody deceive you. There is no born-again.
Wokovu unabakia kuwa mmoja huo huo, kama walivyookoka wale wa kanisa la kwanza.
Salvation will remain the same salvation. As the way they were born in the first early churches.
Miaka imepita, wokovu huo huo ndio unaotuhusu sisi.
A lot of years have passed. The same salvation is that we have today.
Yesu yule yule aliyewaokoa wale wa kanisa la kwanza ni Yesu huyo huyo, na neno lile lile ndilo ambalo linatuokoa na sisi leo.
Jesus the same that one saved on the early churches. He is the same, and the same word of that will save us together.
Kwa hiyo tunayo imani moja.
So we have one faith.
Amen. Tunayo imani moja, tunao ubatizo mmoja.
We have one faith.
Ndio maana ubatizo ule ule ulibatizwa wao wakati wa kanisa la kwanza, ubatizo huo huo tunabatizwa na sisi leo.
We have only one baptism. The same baptism that was born is the same baptism we have now.
Hakuna ubatizo wa kisasa.
There is no modern baptism.
Lakini watu walio waongo,
And those people who are liars and deceivers, you might see how they change and transform things.
tunaona jinsi ambavyo wanajaribu kubatilisha mambo. Oh, unajua sasa hivi kuna ubatizo
You know, there is this baptism of differently.
wa tofauti. Wengine sijui
Others, they say, they take water, they baptize the person through the head.
wanachukua maji wanamwagia mtu tangu utosi wa kichwa. Huu ni uongo, ni udanganyifu,
It's a lie. And it's a lie.
ni udanganyifu.
It's a lie.
Luka sura 17 mstari wa 26 mpaka 32.
Luke chapter 17 from verse 26.
Luka 17 mstari wa 26 mpaka 32. Na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote.
As it was in the days of Noah, even so will it be also in the days of Son of Man. As they ate, drank, and married, they were given in marriage until the day of Noah entered The flood came and destroyed them.
Na kadhalika. Kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga.
Likewise, even it was in the days of Lot. They ate and they drank, and they bought and they sold, they planted and they built.
Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kibiriti kutoka mbinguni vikaangamiza wote.
But in the day that the Lord went out in Sodom, it rained fire and sulfur from the sky and destroyed them all.
Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu.
It will be the same way in the day the Son of Man is revealed.
Katika siku ile aliye juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani ya nyumba, asishuke ili kuvitwaa.
In that day, he who will be on the housetop and his goods in the house, let him not go down to take them away.
Na kadhalika, aliye shambani asirejee nyuma.
Let him know who is filled likewise not turn back.
Mkumbukeni mkewe Lutu, kama ilivyokuwa nyakati za Lutu, kama ilivyokuwa nyakati za Nuhu,
Remember Lot's wife. Remember the time of Lot's wife.
itakuwa kwetu hivyo hivyo.
It's going to be the same to us.
Neno litatimia kwetu kama Bwana mwenyewe alivyosema.
The word will complete itself how, as the Lord has said.
Wengine sema, unajua Mungu ni wa upendo sana, Mungu ana upendo, Mungu kwa sababu ana upendo sana hawezi akawachoma watu kwenye moto.
Some will say, God is the God of love and merciful God, and he's having a lot of love. Yes. He will never burn people in fire.
Sodoma na Gomora ilikuwaje?
Sodom and Gomorrah.
Kwani upendo wa Mungu umebadilika lini?
Was there no love of God that will be changed?
Ni Mungu yule yule mwenye upendo, lakini watu wale kwa sababu walionywa, wakaonywa, wakaonywa, hawakubadilika, matokeo yake yakawa ndio hayo.
It's the same God who is having that love. Because those people, they've been rebuked and rebuked. They'll never change. In the end.
Kwa hiyo ikiwa Mungu anatuonya sisi nyakati tulizo nazo, tusidanganyike kwamba Mungu hatatenda.
So, if God, you see at the time we enter, do not us to be deceived. To say God will not do.
Hakika maneno yatatimia.
Truly, God shall complete.
Tuchukue tahadhari mapema katika jina la Yesu.
Take a precaution in the name of Jesus.
Mathayo sura ya 13
Matthew
mstari wa 49 mpaka 50. Mathayo 13
13,
mstari ule wa 49
from verse 19, 49 up to 50.
mpaka 50. Ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki na kuwatupa katika tanuru ya moto.
So it will be in the end of the world. The angels will come and separate the wicked from among the righteous, and will cast them into the furnace of fire.
Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
There will be weeping and garnishing of teeth.
Hukumu ambayo Mungu anaizungumza juu ya wasio haki, waovu, ipo kweli kwamba watu watatupwa katika moto wa milele.
This is the judgment which God is saying. Those who are unrighteous, who are not before the Lord. Is it true that people will be sent in the eternal fire?
Ni jambo la kweli,
It is a true thing.
ni jambo la kweli.
It's a true thing.
Angalia Ufunuo sura 20 mstari wa 8.
Look at the book of Revelation.
Ufunuo wa Yohana sura 20 mstari ule wa 8.
Revelation chapter 20, verse 8.
Ni 21, Ufunuo 21, samahani, sio 20, ni 21.
The book of Revelation, chapter 20, 21, verse 8.
Ufunuo 21 mstari wa 8. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
But the cowardly, unbelieving, sinner, abnormal, murderer, sexual immoral, sorcerer, idolaters, and all liars, their part is in the lake that burns with fire, sulfur, which is in the second death.
Hii ndiyo mauti ya pili. Wanatajwa kwamba wenye dhambi wote mwisho wao utakuwa ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti.
All the sinners have been mentioned, and their ending is going to be in that lake of fire.
Kwa hiyo tusidhani kwamba Mungu anabadilika, tutakuwa tumedanganywa.
So, we think that God will change.
Bado neno hilo linasimama mpaka leo katika jina la Yesu.
No, don't be deceived. This word is still stood up to now in the name of Jesus.
Mungu habadiliki.
God never changed.
Mungu habadiliki pia katika kutenda mambo mema.
God never changed in doing good things. He never changed.
Hajabadilika, ni yeye yule leo,
It is same him today,
jana, kesho na milele, ni yeye yule.
yesterday, and forevermore. It is him.
Mungu anayetenda mema, Mungu anayeponya, Mungu anayebariki, Mungu mwenye kurehemu, Mungu mwenye kujibu maombi.
God is the one who doing good. God who's the healer. God who's the blesser. God who's the mercy one.
Mungu habadiliki.
God who's the answer prayers. God never changed.
Ikiwa tunasoma katika Biblia kwamba Mungu aliweza kuwatendea mambo mema wana wa Israeli, akawatendea mambo mema wote waliomwendea.
If you read the Bible, God, he never did a good thing to the children of Israel. He will do good things to all those who go after him.
Hata leo Mungu anatenda mambo mema.
Even up to now, God will do good things.
Hata leo Mungu anaponya.
Even today, God can still heal.
Hata leo Mungu anaokoa.
Even now, God can save.
Hata leo Mungu anakomboa.
Even now, today, God can save.
Hata sasa Mungu ni mponyaji.
Even now, God is the healer.
Hata sasa kila kilicho chema kitolewacho kinashuka juu kutoka kwa Baba wa mianga.
Even now, whatever it's good of God is coming from above, from God.
Vyote vilivyo vyema leo ujue vinatoka kwa Mungu.
Everything is coming from God.
Hakuna mwingine yeyote ambaye anaweza kutoa kilicho chema duniani, maana hivi vilivyoko vyote ni Mungu alivifanya kwa ajili ya wanadamu.
There is no other person who is having the ability. Is coming good to this world. All these things we see in this world, they are from God. It's for God to his human being.
Ndio maana alitangulia kuumba vyote na hatimaye akamuumba mwanadamu akamweka juu ya uso wa nchi.
That's why he started creating all of things. And he later on, he created Adam and put him above in this faith of the earth.
Kwa hiyo bado Mungu ni mwema, yeye ni mwema siku zote.
And still God remained faithful and good God.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 16 mpaka 17.
James chapter 1.
Yakobo
James
sura ya kwanza mstari wa 16 mpaka 17. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Msidanganyike. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Do not be deceived, my beloved brother. Every good gift and every perfect gift is from above, coming down from the Father of light, with who comes no variation, no new turning shadow.
Hata sasa Bwana yu mwema.
Even now, God is good.
Hata sasa Bwana anaokoa.
Even now, the Lord is saves.
Hata sasa Bwana anatenda.
Even now, the Lord is doing.
Mungu habadiliki.
God, He never changed.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo Ili tusiweze kudanganyika, ni muhimu sana kuangalia maisha yetu ya imani yanavyokwenda.
So, So that we will never be deceived. It is very important in looking on our life, or how we are going.
Kwanza uwe ni mtu ambaye
First, you have to be a person.
kwanza uokoke, umpokee Yesu kuwa Bwana Mwokozi, uokolewe ili uepuke yale yote ambayo yanakwenda kutokea kwa watu ambao hawajamwamini Kristo.
You have to be born again and receiving Jesus Christ as your Lord and Savior, so that you'll be transformed from all which are supposed to be going to the people who don't believe in Jesus.
Na baada ya kuokoka ni muhimu
After being born again, it is very important to remain in the teachings and the doctrines of the Word of God.
kukaa katika mafundisho ya kweli ya neno la Mungu. Usiendee tena mafundisho manyonge yenye mapungufu.
Don't go on the doctrines, the weak doctrines or teachings, which they don't have a value.
Tena lazima uangalie
And also,
mahali pale ambapo
the place where you are
unaendelea kuishi katika wokovu.
and living in salvation, is it
Je, ni mahali ambapo panahubiriwa kweli neno la Mungu?
there, are they preaching the truth of the Word of God?
Panahubiriwa kweli yote neno la Mungu?
Are they preaching the truth of all of the Word of God?
Na tena lazima tuwe tayari kuonywa na neno la Mungu na kubadilika.
And also to be told on the things and be transformed in the Word of God.
Amen. Hiyo ndio safari tulionayo.
This is the journey we have.
Safari tulionayo ni safari ya kutengenezwa.
This is the journey we have, that we should be rebuilt.
Mungu anaendelea kututengeneza.
God is making us.
Mungu anaendelea kutuchonga sisi ambao tulikuwa ni vyombo visivyofaa, lakini siku kwa siku kupitia katika neno lake Mungu anatutengeneza tuwe vyombo vyake vizuri vya kumfaa, tuweze kumtumikia Mungu katika utumishi ulio bora uliotukuka.
God is sharpening us so that we become a good vessel as the days through and through days, as through his word, and making us as a good vessel of an example. We can serve God with a good and mighty and great servanthood.
Amen. Waebrania sura ya 3 mstari wa 12 mpaka 14.
Hebrews chapter 3.
Waebrania sura ya 3 mstari wa 12 mpaka 14. Angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai, lakini muonyane kila siku maadamu iitwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi.
Beware, brothers, lest perhaps there is any of you who in evil heart of unbelief and falling away of the living God. But exhort one another day and day, so long it is called today, lest one of you be hardened by deceitful of sin.
Kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho.
For we have become the partaker of Christ, if we hold fast of our confidence firm to the end.
Angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini na kujitenga na Mungu aliye hai.
Look at my or become
Kwa jinsi gani? Kwa kuyakataa maonyo.
or remaining of the rebuke.
Tusikatae maonyo, tuyapende maonyo, kwa sababu haya yanatutengeneza ili tuweze kuushiriki utakatifu pamoja na Mungu aliye mtakatifu.
Let us not depart from rebuke. Through this rebuke, we are partakers of Christ, who is holy.
Amen. Ndiyo. Na Mithali 29 mstari wa kwanza Biblia inasema kwamba aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa.
Proverbs.
Kwa hiyo sisi tusiwe watu kudanganyika. Mungu atupendaye yeye huwa haachi kutuonya.
Let us not become a deceiver. The God who loves us, He will always rebuke us.
Yeye atatuletea maonyo mara kwa mara, na ni kwa sababu ni Mungu anayetupenda, anatutengeneza ili tuwe watu wake hasa, tuushiriki utakatifu wake, ili kama yeye alivyo mtakatifu, sisi nasi tuweze kuwa watakatifu, sifa inayohitajika ili tuweze kumwona Mungu.
He will always rebuke us because He is God who loves us. He always made us and sharpened us so that He make us His people, so that we will join and become the partakers of His holiness, so that we will become holy, so that we will become holy and see God.
Lakini shetani yeye aliye mdanganyifu, yeye ambaye ni mwongo, anajaribu sana kurahisisha mambo ya Mungu yaonekane kwamba ni mambo rahisi sana.
And the devil, who is the deceiver, who is the liar, and they always want to take things of God easily, that the things of God are easy.
Yaani unaweza kuokoka hata kama hauombi, haina shida.
You can be born again, even if you don't pray, it's okay.
Sio kweli.
It's not true.
Neno la Mungu ni neno lililo gumu.
The word of God says it's the very hard word.
Viwango vya Mungu ni viwango vilivyo vigumu, ili tuweze kuishi maisha ya utakatifu yaliyo mbali na yote tunayoona duniani hapa, sisi tukawa watu ambao si wa ulimwengu huu, hatuwezi kwa nguvu zetu wenyewe, hatuwezi.
The levels of God are very level, hard level. If we want to live the holy life, which are very far, all these things of this world, us, of these people of this world, we cannot by our own strength. We cannot with our own strength. We need the grace of God.
Tunahitaji neema ya Mungu, tunahitaji msaada wa Mungu.
We need the help of God.
Maisha ya utakaso, ya kutakaswa,
The life of sanctification, or being sanctified.
tuwe tumetakaswa, hatuna mawaa, hatuna doa wala lawama.
We have to be sanctified without any wrinkles or any problem.
Tunamhitaji Mungu, tunahitaji msaada wa Mungu, tunahitaji neema ya Mungu.
We need God. We need the help from God. We need the grace of God.
Lazima tuombe, na kama tuombi, maana ni kwamba Tujue kabisa kwamba hatuishi maisha ya unyofu na usafi katika Kristo, kwa sababu maisha hayo hayawezekani bila msaada wake, hayawezekani pasipo yeye kutushika mkono, hatuwezi pasipo kuwezeshwa, hatuwezi bila kusaidiwa.
We need to pray. If we don't pray, Then we have to know that we'll never live a good and righteous and clean life before Jesus. Through that life, they cannot go without the help of God, without the help of being touched by the hand. We cannot without being helpful. We cannot without being helpful.
Na hivyo ndivyo tunavyohitaji sana maombi kila siku.
That's why we need a lot of prayer every day.
Na ikiwa hatutaki kudanganywa, na tusidanganyike, wala tusiwe watu wa dunia hii, lazima tuwe watu ambao tunatembea katika Roho.
If we don't want to be deceived, so that we will not be deceived, and those become not people of this world, we must be people who walk in the Spirit.
Si rahisi kutembea katika Roho pasipo maombi, maana huyo Roho mwenyewe anakuja kwetu wakati tunapoomba.
It's not easy to walk in the Spirit without prayer. Him himself, the Spirit, he comes to us when we pray.
Amen.
Amen.
Na kwa sababu hiyo tunahitaji sana msaada wa Mungu, mtu wa Mungu,
And through that, we need the help of God, the servant of God,
ili tuweze kuishi maisha ya ushindi kila siku.
so that we'll live a victorious lives every day.
Maana tunajifunza jinsi ambavyo Kristo alishinda, na sisi pia tunapaswa kuwa watu wa kushinda, na zaidi ya kushinda, lazima tuwe watu ambao tumejitenga na udanganyifu wa dunia hii.
We are learning that how Jesus Christ overcomes, and also as we have to become the overcomers and victorious, we are to become the people who become against the deceiving.
Lazima tuwe watu ambao tumeamua kukaa mbali na kila namna ya uongo.
We must becoming the people who have decided to stay out from every lie.
Lakini kinyume cha hapo,
And also,
tutajikuta tumekuwa watu ambao tunalemewa na mambo mengi ya dunia hii.
we might find ourselves we have been having the weight of things of the world.
Kuna kulemewa, na tukishalemewa namna hiyo, ni rahisi sana adui kutupoteza.
There is a been elevation of things. If we become having the load of things, it's very easy for the enemy to distract us.
Tunahitaji kutembea katika nguvu za Mungu.
We need to work in the power of God.
Kanisa lazima liwe ni kanisa ambalo lina uwezo na msaada wa kuwasaidia watu wengi.
The church must work in the power of God, of helping a lot of people.
Tunahitaji nguvu za Mungu leo, tuwe nazo ndani ya kanisa, ili watu wenye kulemewa na mizigo, Kristo Yesu aweze kuwapumzisha.
We need the power of God. We should have it today in the church, so that those who people have their Lord, that the Jesus Christ will overcome them.
Yesu Kristo aweze kuwaponya watu wanakuwafungua na kuweka huru mbali na mateso ya namna nyingi mbalimbali.
So that Jesus Christ will come and heal them and set them free from every torment.
Sasa basi, kama jinsi ambavyo Kristo Yesu yeye mwenyewe amesema yeye hakuwa mtu wa ulimwengu huu, na ndio maana alikuwa anaweza kushughulika na mambo yaliyo katika ulimwengu huu, maana ilikuwa yako chini ya mamlaka yake.
So now, as how did Jesus Christ did, so that he was not from this world, so that he was the one who was with things of this world. He was under his authority.
Yeye alikuwa ni mtu wa juu.
He was from above.
Kwa sababu alikuwa ni mtu wa juu, aliweza kushughulika na mambo yaliyo chini.
Because he was from above, he was always involved in everything of this world.
Sisi nasi ndivyo tupasavyo.
Even us now, even a person can see now that the power of God, the ability of God,
Ikiwa tunataka kuona nguvu za Mungu, uwezo wa Mungu na watu wakifunguliwa, lazima tuwe watu wa juu.
and people being open, let us be people from above.
Lazima tuwe juu.
Let us be people from above.
Tukiwa juu, tutakuwa na mamlaka kwa mambo yaliyo chini.
When we are the people from above, we have the authority of the things of the ground on earth.
Amen. Sasa hatuwezi kuwa juu ikiwa tumeshikwa na mambo ya chini.
So now, we cannot have the authority of above if we have been tormented and been haunted by the things of this world and been hold on to the things of the world which are on the earth.
Tumeshikwa na mambo ya ulimwengu huu. Tumeshikwa na mambo ya dunia hii ambayo yako chini. Hatuwezi kuwa na mamlaka tena juu ya yale yaliyo katika dunia hii na ulimwengu huu.
We cannot have the authority of the things of this world.
Lazima tuwe watu wa juu.
We must become the people of the higher level.
Wewe uwe mtu wa juu.
You yourself, you must become the higher level person, so that you become the higher ranked person or the person of this world.
Ili uwe mtu wa juu, usiwe mtu wa ulimwengu huu. Usiwe mtu wa dunia hii.
You of this world, so that you become tormented of the things of this world.
Usishikwe na mambo ya dunia hii. Utakuwa mtu wa juu.
You become the person of above.
Utaweza kuyashughulikia mambo ya chini.
You must be the overcomer of things of the world.
Utakuwa na mamlaka ya Kristo, yeye aliye kichwa, yeye aliye juu, mamlaka ile ambayo ametupatia ya kushughulika na nyoka na nge na nguvu zote za yule adui.
You must have the authority of Jesus Christ, who is the head, who is the above, who the authority. We should work on serpents and scorpions and every kind of powers of darkness.
Tutaiona hiyo mamlaka ikifanya kazi, kwa sababu hii mamlaka imetoka juu.
Through this authority, it's coming from above.
Ili uweze kufanya kazi, na sisi lazima tuwe watu wa juu.
So that they would come to work, we should also become the people from above.
Amen. Umejifunza nini katika somo hili? Mahali pale ulipo, simama juu.
What did you learn from this today? Let us all stand up.
Simama. Simama. Usidanganyike. Usidanganyike. Hakuna mwenye dhambi ambaye ataurithi uzima milele. Usidanganyike. Mtu asikudanganye. Ili kurithi uzima lazima tuwe ni watu ambao tumeacha dhambi, tumemwamini Kristo, tumezaliwa mara ya pili kwa Roho, na tena tunaenenda katika Roho, tukishikamana na uthabiti wa imani yetu tangu mwanzo mpaka mwisho. Neno hili limekuja kwa sababu Roho Mtakatifu anatujua na tena ametuona. Wewe ambaye unataka kwenda mbinguni, hakuna njia mbili wala hakuna njia tatu. Njia ni moja. Tena njia hiyo wala sio dini wala sio dhehebu. Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Tukimjia yeye, Akitusamehe dhambi zetu zote, pale ambapo tunakuwa tayari kutubu dhambi zetu na kuziacha, tunapata wokovu ulio katika imani ya Kristo, tunaokolewa. Na ni rahisi sana. Ikiwa wewe unataka kuingia mbinguni, unataka kurithi uzima, mchana wa leo Yesu yuko hapa, atakupatia wokovu, ataliandika jina lako kwenye kitabu cha uzima. Sehemu yako ni kuamini. Usidanganyike na mafundisho mengine yoyote, usidanganyike na jambo lingine lolote, lakini hili ndiyo neno la Bwana, neno la Mungu. Haya ni maandiko. Sehemu yako ni rahisi sana. Usiseme mimi ni Mkristo. Pana. Ufanyike kuwa mwanafunzi wa Yesu leo. Mwamini Yesu, liamini neno lake, yaamini mafundisho yake, kaa katika hayo. Mwanafunzi wa Yesu. Mchana huu ukiwa unataka kufanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu, uwe na uhakika kwamba umeokoka. Asikudanganyi mtu yeyote kwamba wewe jina lako hili ni la Kikristo, wewe unaenda mbinguni. Huyu atakuwa amekudanganya. Lakini chukua hatua leo, wewe binafsi mwamini Yesu. Wewe binafsi toa maisha yako kwa Yesu, atakuokoa, atakusaidia na tena atakufanyia makao juu mbinguni. Nyosha mkono wako juu, wewe ambaye unataka mchana huu kuokoka, nyosha mkono wako, nataka nikuombee. Nyosha mkono. Mungu akubariki sana. Nyosha mkono wako. Hili ni neno la kweli kabisa. Chukua hatua, sogea hapa chini nilipo, nataka niombe pamoja na wewe. Sogea tu hapa. Wewe ambaye umekuja hapa mbele, fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu. Kwa kinywa chako, Bwana Yesu, nimelisikia neno hili, nimeliamini, nimeliamini hili neno kwamba nisidanganyike, nisidanganyike, niangalie maandiko na kuyaamini maandiko kama yanenavyo, maandiko kama yanenavyo, nisidanganyike, wala mtu yeyote asinidanganye. Bwana Yesu, ninaliamini neno hili, na siku hii ya leo nakuja kwako Yesu, nakuja kwako Yesu, unisaidie nikuamini wewe Yesu, nikuamini wewe Yesu, nisiamini dini, nisiamini madhehebu, nisiamini kingine chochote, nikuamini wewe, maana umesema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Nimekujia wewe Yesu uliye njia ya kwenda kwa Baba, ili mimi nifike kwa Baba kule juu mbinguni kwa kukuamini wewe. Ninakusihi nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, nisafishe kwa damu yako Yesu, nitakase, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunifanya mimi kuwa wa kwako, katika jina lako Yesu. Amen. Baba, katika jina lako Yesu Kristo nakushukuru Mungu kwa ajili ya watu hawa. Ni watu ambao wameliamini neno lako. Ni watu waliokataa uongo wa shetani na kukubali ukweli. Ninakusihi Mungu rehema, kama jinsi ambavyo Baba umeomba kwa vinywa vyao wameamini. Ninakusihi imani walioipokea, wokovu waliopokea Bwana, ukae pamoja nao sasa na wadumu katika huo wakati wote, Uliobakia na kusalia katika maisha yao. Asante Bwana waweza Mungu rehema, uwapiganie, uwashindie vita vya kila namna, uwashindie hata katika uongo wa dunia hii wa kila namna, wakae katika ile kweli ambayo umeipokea siku ya leo. Ni katika jina lako Bwana Yesu, amen. Mshangilie Bwana. Ikiwa uko wagonjwa, umekuja kuhitaji maombi leo au mahitaji mengine, njoo hapa mbele. Ni mgonjwa au umekuja unahitaji maombi kuombewa, njoo hapa. Bwana waweza Mungu rehema, kila shida iliyoinuka juu ya watu hawa kwa jina la Yesu Kristo na kwa mamlaka, kila kinachoinuka juu yao watu hawa, mitego ya kila namna ambayo umenaswa, minyororo iachie, kila kilichoinuka kiachie kwa jina la Yesu Kristo na kwa mamlaka. Nani ninyi? Moto, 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 kwa jina la Kristo tunaharibu kazi zenu, tunaharibu kazi zenu. Moto, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Achia, achia, mwacheni haraka, mwacheni haraka. Vifungo na mateso, vifungo na mateso, moto tena, moto, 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 kwa Yesu Kristo. Achia, get out, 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 pepo, mwacheni haraka, kwenda, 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 wachilia watu hao, achilia, achilia, achilia kwa jina la Yesu. Achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo. Kila udhaifu, kila vifungo ambavyo mmeweka haviwezi kumfunga mwanamke huyu. Kwa jina la Yesu tunamfungua, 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 tunamfungua. Mwachie, mwacheni, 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 mwacheni haraka. Achilie tumbo, wachilie mtoto, wachilie mtoto, achilie tumbo kwa jina la Yesu. Hamwezi kumfunga huyu. Ninafungua vifungo vile ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Bwana anawafungua, Bwana anawafungua, Bwana anawafungua, Bwana anawafungua, Bwana anafungua. Tunaharibu kazi zenu. Kwenda, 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 kwenda. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaharibu, tunavunja. Ng'oka, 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 ng'oka. Magonjwa, magonjwa ya kila namna, moto, mwisho mateso. Funguka, funguka kwa jina la Yesu. Funguka. Ninang'oa kila maagano, tunaharibu kila maagano, tunabomoa kila maagano, uchawi na vifungo vya kila namna kwa jina la Yesu Kristo. Get out, toka nje, toka nje. Mwacheni mwanamke huyu, mwacheni huyu mwanamke. Roho Mtakatifu, moto wa kuteketeza, moto wa kuteketeza, moto wa kuteketeza kila kilichoinuka, kila kilichoinuka leo. Naona wako wachache hapa ambao wamefunguka, walikuwa wamewekwa hapa maalum kwa ajili ya kushuhudia. Hebu labda waje waeleze hapa kwamba walikuwa na matatizo gani. Simama hapa mbele, njoo. Unaitwa nani dada?
Naitwa Kuruthum.
Geukia huko. Unaitwa dada Kuruthum? Geukia upande ule kule. Waangalie wale ndio watakusikiliza. Dada Kuruthum, wewe ulikuwa na matatizo gani? Ulikuwa na shida gani?
Mimi
Hujui?
Nasumbuliwa na mapepo.
Unasumbuliwa na mapepo kwa muda gani?
Na miaka kama miwili.
Miaka kama miwili. Mapepo kwa Yesu hayakai. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo umefunguliwa leo, wewe endelea kuja hapa, hiyo itabakia kwa story, hutateswa tena na hayo mapepo. Sikia Kuruthum?
Sawa.
Lakini pia ujue, watu wengi hawajui pepo huwa wanarudi. Ukisoma katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 43 mpaka 45, pepo wakitoka huwa wanarudi. Kwa hiyo huwa wanakuja kuangalia, je, yule aliyewatoa amepata nafasi kwenye maisha yako? Maana pepo wanamjua Yesu, wanamfahamu. Kwa hiyo sikukuponya mimi, lakini Yesu ndiye alimetoa hayo mapepo. Kwa hiyo wewe mshike huyo, wakimkuta huyo kwenye maisha yako hawatarudi tena. Umesikia? Mungu akubariki sana. Ehe. Hebu mlete dada mwingine hapa. Dada njoo. Dada unaitwa nani? Okay, kweli.
Mwanahamisi.
Dada Mwanahamisi, wewe ulikuwa unateseka na nini?
Tatizo mimi ni tumbo.
Wateseka na tumbo? Kwa muda gani?
Na mwaka.
Mwaka mzima? Tumbo linakusumbua?
Kila nikibeba ujauzito unatoka.
Aha. Kwa umeshazunguka hospitali na sehemu zingine?
Nimehangaika kila hospitali, kila nikienda waone ugonjwa. Tatizo halioni.
Wewe unasumbuliwa na nguvu za giza. Lakini leo umefunguka. Unasikia Mwanamisi? Unasikia?
Sasa hivi nasikia tumbo lilikuwa linaniuma, lakini nilivyoombewa sasa hivi limepungua maumivu.
Huyu dada anahitaji msaada zaidi. Na wewe umeolewa? Una watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Wawili. Ila sasa hivi ukishika mimba zinatoka. Hebu aje mhudumu mmoja. Na unataka bado watoto wengine, si ndio?
Mara wengine ni wakubwa na miaka 16.
Huyo wa mwisho ana miaka mingapi?
15.
15. Baada ya miaka 15 huna mtoto mwingine.
Kila nikibeba inatoka. Mara mimba mwaka jana nilibeba mimba nani nikajifungua miezi 9, lakini nikatoa nyama la kilo 2, mtoto ana kilo 1.
Ukatoa nyama ya kilo 2.
Mtoto ana kilo 1.
Kwa hiyo ulitoa na kitu kingine? Hatujakuelewa hapo. Ulijifungua mtoto Mwaka jana ulijifungua mtoto.
mwaka jana.
Ana kilo ngapi?
Ana kilo 1.
Halafu
na nyama kilo 2 tumbo limetoka. Wakajua nina mapacha, kumbe sio mapacha, nilinyama.
Sasa sikiliza. Mungu atakupa mtoto.
Amina.
Na kufanyia maombi hapa. Utampata mtoto kutoka katika madhabahu hii.
Amina.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, Mungu rehema, ninaomba kwa ajili ya dada huyu. Kila namna vifungo ambavyo amekuwa navyo vya kuzuilia asipate mtoto, asijifungue salama, kazi za kichawi, nguvu za giza, majini uliopewa na vifungo katika tumbo, ninaziharibu hizo kazi sasa. Moto kutoka juu mbinguni uharibu kila kitu alichokuwa ametegeshewa huyu katika tumbo la uzazi, na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaharibu hizo kazi zote. Asante Bwana waweza Mungu rehema, kwa sababu majira kama ya mwakani huyu dada atakuwa yuko katika harakati za kujifungua, kwa sababu unampa mtoto mzuri, na ulinzi wako Kristo uwe juu yake sasa, kinyume na matarajio ya adui, kinyume na laana aliyokuwa ametamkiwa na uchawi aliyokuwa amefanyiwa. Hakuna uchawi kwa Yesu, hakuna uganga kwa Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Imeisha hiyo kesi. Sogea hapa. Unaona, ukija hapa unapata na ziada. Watu wengine wanaogopa kuja hapa, kumbe ndio mahali tunamaliza kila kitu. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Edina.
Edina. Weka hapo kipaza sauti. Edina, wewe ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa na tatizo la tumbo tangia mimba iharibike, tumbo langu halijatulia. Kuna wakati kuna vitu vinapiga tumboni kama mtoto.
Kwanza ilitangulia kuharibika mimba.
Ndio.
Lini? Mwaka huu?
Mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza mwaka huu.
Ndio.
Alafu baada hapo unasikia kuna vitu huko ndani vinafanyaje?
Vinacheza kama mtoto, kuna wakati linavimba kama vile nina mimba, baadaye ndio hiyo hali inaisha.
Una watoto wangapi?
Sina hata mmoja.
Huna hata mmoja?
Ndio.
Umeolewa?
Nimeolewa, ndio.
Ndoa yako ina muda gani?
Ina mwaka.
Una mwaka.
Ndio.
Haya, mhudumu aje hapa. Nawaagiza hao wenyeji waje kusaidia hapa, nitakufanyia maombi. Bwana aweza Mungu rehema kwa ajili ya dada huyu ambaye amefungwa tumbo lake na wakuu wa giza ili asipate uzao. Wamemnenea, wamempandikizia vitu, wamemfunga tumbo, lakini kwa jina la Yesu na kwa mamlaka, Kila vifungo tunaviharibu hapa. Ninyi ambao mmefunga huyo, chia moto na ushuke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaharibu hizo kazi, tunafungua tumbo la uzazi lililofungwa. Bwana, binti huyo aweze kuzaa watoto, wala kusiwe na kizuizi chochote. Asante sababu minyororo iliyokuwa imemfunga tumeikatakata kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na uzima tunauachilia ndani mwake. Asante Mungu kwa sababu utampa watoto wazuri katika jina la Yesu. Amen. Mwakani itakuwa tunazungumza habari nyingine. Amen. Mshangilie Yesu zaidi.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Ubarikiwe sana. Karibu.